Bwana Yesu asifiwe sana, wapendwa wasikilizaji. Nipo hapa na wasalimu katika jina la Bwana. Lakini kipekee kabisa nichukue nafasi hii niweze kukaribisha kwenye kipindi chetu kizuri sana cha usiku wa kubadilisha matokeo. Kama unavyofahamu ndugu msikilizaji, tuko kwenye mwaka wa 2024 na neno letu la mwaka ni kwamba tunatembea na kibali kisichozuilika, lakini pia Bwana anaturidhia. Ni mwaka wa kuridhiwa na Bwana, lakini pia na kutembea na kibali kisichozuilika. Kwa hiyo ndugu msikilizaji, uwe na uhakika mwaka huu Mungu ataenda kukuridhia. Bwana atakuridhia, ataridhia maisha yako, ataridhia familia yako, ataridhia watoto wako, ataridhia biashara zako, ataridhia uchumi wako, alafu utatembea na kibali kisichozuilika. Basi ndugu msikilizaji, nikukaribishe kwenye hichi kipindi chetu, na Minister Mocky mtumishi wa Mungu amekwisha kufika. Sasa kabla sijasema mambo mengi sana, nataka nichukue nafasi hii niweze kumkaribisha. Lakini pia nikukumbushe, Jumapili tuna ibada nzuri sana, na ni ibada ya nyumba kwa nyumba ambayo itaanza saa 7 kamili mpaka saa 12 jioni. Lakini pia kabla ya saa 7 tutakuwa na ibada ambayo itaanza saa 3 kamili mpaka saa 5. Lakini ibada yetu ya saa 3 ni session ya 1 to 1. Sasa kwa nini nimeamua niseme hivi kwanza? Kwa sababu watu wengi sana mnatuma SMS nyingi na mnapiga simu, mnaomba appointment na Minister Mocky. Mtumishi wa Mungu alielekezwa na Roho Mtakatifu afanye utaratibu kabla ibada haijaanza awe amekuhudumia. Kwa hiyo yoyote ambaye unajua una changamoto personal, una changamoto ambazo unatamani kuona Mungu anakusaidia, wai saa 3 kamili. Una kitu ambacho unatamani mtumishi wa Mungu akiwekee mikono, una kitu ambacho unatamani mtumishi wa Mungu akiombee, una nguo ya mgonjwa, una maji, una udongo, una document yoyote, una kesi yoyote, print vitu vyako, jiandae saa 3 kamili, wai Jumapili hii mtumishi wa Mungu atakuwekea mkono. Kwa hiyo wala usisikitike ambaye umeendelea sana kutuma SMS, nimeziona ziko nyingi sana, kwa hiyo nikasema ngoja niseme hapa kwenye kipindi ili kila mtu aweze kusikia. Lakini baada ya hiyo session ya 1 to 1, mtumishi wa Mungu atapita kwenye session nzuri sana ya maelekezo maalum. Na kwenye session hii anasimama na kichwa cha somo kinachosema, E Bwana, naweka wakfu maombi yangu 6, unijibu kwa haraka. Manake ni kushughulika na roho ya kutokusaidiwa na watu. Sasa manake nini? Kwa nini tunaweka wakfu maombi yetu 6? Kama unavyofahamu, huu mwaka umeshapinduka, na kwenye ibada zetu, kwenye kanisa letu tumekuwa na utaratibu, tunakuwa na maombi 6 ya kujibiwa ndani ya miezi 6. Kwa hiyo ndugu unayenisikiliza, kama bado hujaandika maombi yako ndani ya mwaka huu, unaweza ukajiandaa vizuri nyumbani ukaanza kuyaandika taratibu. Ukija kwenye ibada utayaandika tena, alafu kwenye ibada hii ya session ya saa 5 mpaka saa 7 mtumishi wa Mungu ataenda kuyawekewa wakfu. Lakini pia tutaenda kuombewa ili tuweze kusaidiwa na watu, manake zile roho ambazo zinasababisha watu wakashindwa kukusaidia wakakupa mkono wa shirika waweze kufanyaje kukusaidia. Lakini kwa nini usiku huu umekuwa ni usiku wa kubadilisha matokeo? Neno hili mtumishi wa Mungu alipewa na Roho Mtakatifu. Na maisha ya watu wengi yamekuwa giza, yamekuwa usiku, hawana vitu vya kufanya. Usiku watu wanarudi nyumbani, wengine wana simanzi, wengine wana misiba, wengine wana mzigo. Usiku huu Roho Mtakatifu anataka kusema na wewe ili maisha yako yabadilike. Minister Mocky, mama, karibu sana.
Asante, naomba tumshukuru Mungu alafu tuingie kwenye maombi.
Amen. Amen.
Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa ajili ya wakati mwingine mzuri. Asante kwa sababu kwenye ratiba zako imekupendeza kuwa na wakati mwingine tena kwenye mwaka 2024, kuwa na kipindi kizuri cha usiku wa kubadilisha matokeo.
Amen.
Mungu, ninakushukuru kwa sababu ninajua leo kila ambaye ana huzuni utampa furaha, kila ambaye hana changamko utampa changamko, kila ambaye ana vitu ambavyo havijakaa sawa utampa vikae sawa.
Amen. Amen. Amen.
Chochote ambacho Mungu unatamani kukirekebisha basi utakirekebisha. In Jesus mighty name, amen.
Amen. Amen.
Napenda kuchukua nafasi hii kumshukuru sana Mungu kwa ajili ya 2024 na niwaambie wale ambao hatujaonana tangia mwaka umeanza kwamba nina happy new year for them, na ninawatakia kuridhiwa sana na Bwana na kutembea na kibali kisichozuilika.
Amen. Amen. Mm. Amen. Amen. Kisichozuilika. Amen.
Na hata hiyo pati ya pili bado hatujaanza kuiongelea, lakini tunamshukuru Mungu kwa ajili ya neema ambayo ametupa kubwa sana.
Mm. Mm.
Ya kufanyeje, ya kuridhiwa na Mungu. Watu wameanza kumuona sana Mungu tangia kwenye the last session that we had last Sunday, na uweza wa Mungu ulikuwa ni mkubwa sana. Ilikuwa ni siku ya Ebeneza, kwa partly tulifanya kama madhabahu ya Ebeneza. Wale waliokuwepo waliona kwenye session ya kwanza tulianza kuiweka maombi yetu wakfu.
Amen.
Na watu wameshaanza kujibiwa. Maombi matano, maombi manne, maombi sita, watu wamejibiwa mno. Kwa hiyo tunaposema kwamba huu ni mwaka wa kuridhiwa, tunajua tunachokisema.
Amen.
Ukienda sawasawa na Mungu anavyotaka, neno la Mungu linasema, je, kama usingelitenda vyema usingelipata kibali. Kutenda vyema ni kufanya nini? Ni kwenda according to principles.
Amen.
Ni kwenda according to the word.
Amen.
Kwa sababu changamoto watu wanataka waende sawa na wanavyotaka wao, alafu waone matokeo tofauti. Kama kuna kitu ulikifanya kizuri mwaka jana, mwaka huu boresha.
Amen.
Kama kuna kitu ulikifanya vibaya mwaka huu jana, mwaka huu acha.
Amen.
Jifunze kuwa mtu wa kubadilika.
Amen.
Jifunze kuwa mtu wa kukubali challenges.
Amen.
Jifunze kuwa mtu wa kujifanyia evaluation.
Amen.
Sasa hivi hapa Januari kila mtu anasema, nakwambia new year new me. Hivi hapa kuna watu new year old them. Watu wamesharudi kwenye uzamani ule ule, tuko ndo kwanza wiki ya ngapi? Ya pili. Sasa lazima ujifunze kujua nini cha kufanya, wapi pa kufanya, unaelewa nachosema, na unataka matokeo gani.
Amen. Amen. Amen.
Hamna kitu ambacho umezoea kukifanya ghafla ukaambiwa uache kukifanya kikawa ni rahisi kuacha. Hakunaga kitu kama hicho. Mtu ambaye you have a certain routine, ndo kitu nataka niongee leo na ndo kitu nitasema sana on Sunday. Mtu ambaye you have a certain routine, you have a certain behavior, unapoambia you have to start breaking it, inakuwaga ni kitu kigumu sana. Lakini unapoanza kuivunja ile tabia na ukashindwa kuivunja tena, jua wewe utarudi 2023. Kuna vitu ambavyo 2023 vilisababishwa na tabia zako, vitasababishwa na tabia zako tena. Kwa hiyo tunapoanza huu mwaka, no, last Sunday, tena kusema mwaka uliopita. Last Sunday tulikuwa tuna session ambayo tulikuwa tunaongelea kuridhiwa na Bwana na kutembea na kibali kisichozuilika. Nikawaelezea watu kwamba Mungu akikuridhia unaona ishara gani na kwa nini Mungu anaweza kuridhia watu. Lakini sasa ndio tunaanza sessions.
Amen.
Jumapili hii ndio mwaka unafanya nini? Unaanza.
Amen.
Ile tulikuwa tunakueleza theme. Na kati ya kitu cha kwanza ni kuendelea kuweka wakfu maombi sita.
Amen.
Nimesema this January tutaomba yale maombi sita kuanzia wiki ya kwanza mpaka wiki ya mwisho.
Amen.
Kwa hiyo tutakuwa tuna theme tofauti, lakini tunachoombea ni maombi mangapi? Maombi sita. Kwa mfano, on Sunday tutaomba kinyume na roho ya kutokusaidiwa na watu. Kutokusaidiwa ni roho inakaa juu ya mtu.
Amen.
Unasikia ninachosema? Kuna watu wengine ambao ni wabaya kuliko wewe lakini wanasaidiwa.
Amen. Amen.
Pole dada.
Amen.
Kuna watu ambao ni wabaya kuliko wewe lakini wanafanya nini? Wanasaidiwa. Na kuna watu ambao unawaona kabisa hawastahili kusaidiwa lakini wanafanya nini? Wanasaidiwa. Alafu kuna wewe ambaye you are doing everything right and God is not helping you. Kwa mfano, the Bible talks about David. Anasema a man after my own heart. Lakini Daudi hamna mtu alikuwa na mazambi kama yule. Hakuna mtu ambaye sio tu alilala na mke wa mtu alafu akaua mume. Alafu sasa alivyomuua mume, yule yule mwanamke ambaye alilala naye wakazaa naye mtoto mwingine ambaye alikuja kuwa the most amazing king. Maanake Mungu alichagua kumsaidia nani? Daudi. Kwa nini wewe usaidiwi na hujaua mme wa mtu? Hujaenda kumtia mtu shoka? Lazima ujiulize maswali kama hayo. Vitu kama hivyo vinaandikwa kwenye Biblia kukuonesha kuna aina fulani ya vitu ukifanya, kuna vitu Mungu haviangalii kwanza. Kwa sababu also God has priority. Kwenye maisha unajipimaje una level ya maturity? Kwa kuangalia vitu ambavyo vinaweza kukuumiza lakini unaacha visikuumize, na kwa kuangalia priority. Yani kwa mfano, umegombana mfano na mtu, mdogo wangu, alafu yule mtu ambaye umegombana naye kagongwa na gari anakaribia kufa, utauwaza ugomvi wenu au kumsaidia? Unaelewa ninachosema? Kwa hiyo kumsaidia lazima kuanze, na kumsaidia sio lazima muongee. Mtu ambaye amegongwa unamnyanyua, unamweka pembeni, unaendelea na nini? Na safari. Bwana Yesu asifiwe. Lakini huwezi ukasema ya kwamba hey, namkomesha. Hey, no, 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 no. Unless you have special instructions kwamba mwache akuone unapita, alafu usimsaidie ili Mungu amsemeshe. Unaona? Tabia yako mbaya inafanya watu wakuache wapi? Njiani.
Amen.
Unasikia ninachosema? Sasa lazima mtu ujiulize kwa nini wewe usaidiwi na watu.
Na sio mara zote ni character wise. Saa nyingine ni roho inakaa juu ya mtu, saa nyingine ni spirit inakaa juu ya mtu. Kwenye huu mwaka wa kuridhiwa na Bwana, Mungu atatumia watu kukuletea vitu.
Amen.
Kutembea kwenye kibali kisichozuilika, Mungu atatumia watu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima tujihakikishie kila kitu kiko nini, kiko sawa.
Amen.
Kwa hiyo tunaposema session ya kwanza tutaweka wakfu maombi 6.
Amen.
Last time nilifundisha vitu vitatu kama sikosei, nikaongelea kazi ya damu ya Yesu, nikaongea na kazi zingine, na watu wameona matokeo kwamba lazima tunyunyize damu ya Yesu kwenye nini, kwenye maombi. Kwa hiyo tunapoonana Jumapili hii utakuwa na siri zingine 6.
Amen. Amen.
Kwa hiyo tutaanzia na za Jumapili iliyofanyeje, iliyopita.
Iliyopita.
Mimi sitamani mpaka inafika June una ombi moja umejibiwa.
Amen.
Mungu hajakuridhia. Kwa nini asikuridhie?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nataka watu tuwe sensitive kwa staili hiyo.
Amen.
Lakini ukiacha hilo dada, kuna kitu ambacho nataka nianze kukisema usiku huu wa leo. Halafu watu watanielewa sana wanapojiandaa kuja kwenye ibada ya Jumapili. Nataka kuongea kuhusiana na issue ya kukata pattern. Issue ya kustopisha utaratibu. Bwana Yesu asifiwe. Issue ya kustopisha nini?
Amen. Utaratibu.
Utaratibu. Kwa sababu kuna vitu ambavyo vimevuka na watu na vinasema kabisa hawa watu tunaenda nao until further notice. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Kuna title ambayo tumeiweka Jumapili, pole na kifua dada.
Amen.
Namna ya kuondoa utaratibu usio wa Mungu kwenye familia utakaosababisha makosa kujirudia tena na madhara mabaya kuongezeka. Mwaka uliopita kuna kitu ulikiona kwenye familia yenu. Akili yako inakwambia kwamba mwaka huu hakitatokea. Kwa nini kisitokee?
Amen.
Unaelewa ninachosema? Kitu hakiachi kutokea kwa sababu umekichekea au kwa sababu unasema tu. Kuna wale watu ambao wanasema I tap into this testimony. After tapping, what do you do? Unaelewa dada? After hearing kwamba nyumbani kwetu kuna hii shida, what do you do? Sasa Jumapili nataka niongee na watu kukata, kustopisha pattern, kukata cycles, ile mizunguko. Unajua majira na nyakati vinatembea kwenye pattern, vinatembea kwenye mizunguko. Kuna winter, kuna summer, kuna spring, kuna nini. Kwa hiyo mtu anasema okay, kwamba najua baada ya miezi hii, mwezi unaofuata ni spring, mwezi unaofuata ni winter. Lakini kwenye maisha ya mwanadamu pia shetani ana mkusanyiko wa majira na nyakati ambavyo amevipandikiza kwenye kila nini, familia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Popote uliposema na mimi ya maneno, sema na mimi Bwana Yesu, usiku wa leo nifundishe neno lako ili nikuelewe na nifanyie kazi kwa jina la Yesu, Amen.
Bwana Yesu, usiku wa leo nifundishe neno lako ili nikuelewe na nifanyie kazi kwa jina la Yesu. Amen.
Kwa sababu hili somo nililiona ni kubwa sana. Pole dada.
Amen. Asante.
Next time ufate maelekezo na wewe.
Amen. Jamani dada, napona.
Yaani umezidi melebi bwana.
Sasa nimefanya nini tena?
Unywe dawa mapema.
Amen.
Unywe dawa mapema au jinyunyizie damu ya Yesu mapema. Mimi hata mpaka napata mashaka kwenye kipindi.
Kwamba
Kwamba nini? Afu unajua kuna corona.
hichi ni kifua dada cha hali ya hewa tu. Sio mambo ya corona.
Hata wagonjwa wa corona wanasema hivyo siku hizi. Tena ambavyo hamchukuliwi kupelekwa kwenye isolation.
Dada, wagonjwa wa corona wanashindwa kupumua.
Jifunge leso.
Mimi napumua.
Unapumua wapi? Unapumua dada, mpigie mkwe na umwa.
Jamani.
Ila umeweza mpaka mkwe kaja kukusalimia bwana.
Amen. Umeanza mama.
Haya, nataka unisomee, utanisomea Zaburi 107 mstari wa 14.
Amen.
Lakini kabla ya hapo, leo nataka niongee kitu kimoja simple sana ambacho ukinisikiliza vizuri kitabadilisha sana maisha yako. Tunaposema kuvunja utaratibu unaojirudia, kuna utaratibu mzuri na utaratibu mbaya.
Mbaya.
Lakini mpaka unapoona tunasema kuvunja, maanake utaratibu ni nini? Mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu if this pattern is beautiful, if this pattern is good, kwa nini tuvunje?
Amen. Amen.
Unanielewa?
Amen.
Tunaposema tunavunja kitu kina changamoto, maana yake ni kibaya. Sasa nataka tuangalie vitu vikubwa vitatu tu.
Mungu atupe neema ya kuvimaliza, tuanze navyo leo.
Amen.
Kwamba unaposema cycle kwanza manake nini? Yaani tunaposema kuvunja utaratibu, utaratibu manake nini? Utaratibu manake ni mfumo uliowekwa na mtu fulani au uliowekwa na jamii fulani. Unaelewa eh? Au uliowekwa na watu aina fulani. Kwa mfano, Marekani utaratibu wao wa kula dina ni saa 11 jioni. Kabla giza halijafanyaje?
Halijaingia.
Halijaingia. Saa 11 mnakula. Mimi sitasahau hiyo, ilinishinda. Ilinilazimu kesho yake kisirisiri niende supermarket nikanunue vitu vya kisirisiri ili inapofika saa 2 usiku nifanyeje?
Ule.
Kwa sababu sikuelewa. Yaani jua linatoka, mimi nakulaje?
Afu ndo mpaka kesho.
Ndo ndugu yangu tena huko kwa watu hamna kufungua friji. Nafikiri tabia nyumbani unaijua. Nyumbani unajua kuna utaratibu mmejiwekea. Hata saa 8 usiku ukitaka kuamka kula unafanyaje? Unakula. Lakini sio utaratibu uliokuwa kwa Makiando. Wewe ukionekana saa 8 usiku kwenye friji wewe panya. Unanielewa? Sasa mimi ilinisumbua kweli yani. Nikasema jamani, saa 11 hii jua linawaka, nakwambia pale amechomwa kitimoto na kuna vimajani vimajani. Nikasema Mungu wangu, yani mimi na mbuzi hatuna tofauti. Niliteseka ule usiku kwa sababu mimi mwili wangu umezoea utaratibu. Chakula ni saa 2 usiku, labda saa 1 kimewahi, saa 2 nimekula, nimeenda zangu, saa 3 nimeenda kulala.
Saa 3.
Sasa maana yake ni nini? Utaratibu ni kile kitu ambacho mtu anakifanya on daily basis ambacho amekiwekea ratiba. Kwa hiyo sio tu anakifanya kinaweza kikawa ni kibaya, lakini pia kinaweza kikawa nini ni kizuri. Na utaratibu wowote unapoenda kwenye cycle, yani unapoufuata utaratibu una attract yule roho ambaye yuko nyuma ya nini? Utaratibu. Kwa hiyo hakuna utaratibu usiokuwa na spirit nyuma. Kwa mfano, mtu ambaye anaamka saa 11 anaenda kwenye mazoezi, akitoka kwenye mazoezi anaenda kwenye morning glory, akitoka kwenye morning glory anajiandaa anaenda kazini. Yule ana attract spirit inaitwa spirit of discipline. Unaelewa nachosema? Lakini kuna yule mwingine ambaye anarudi nyumbani saa 8 usiku, akitokufika saa 8 usiku anampiga mkewe. Akimpiga mkewe wanalala saa 11 anapelekwa polisi. Akiendelea na hiyo cycle ndani ya siku 7, ndani ya siku 21 anaivuta roho ya uuaji. Kwa hiyo huyo mtu anakuwa possessed. Kwa hiyo next time hatapata shida tena kujua namna ya kufanya mambo, kwa sababu utaratibu unamwambia hivyo. Ndio maana ukiuzoesha mwili kulala saa 8, hata kama una shughuli, mwili unakaa macho.
Amen.
Kwa sababu umetengeneza nini? Utaratibu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sasa kila utaratibu kwenye maisha ya mwanadamu huwa unakuwa ni sawa na huwa unakuwa sio sawa. Kwenye ulimwengu wa roho, kila familia iwe inajua au haijui, imetengenezewa utaratibu.
Amen. Amen.
Na kila familia ina namna ya kufuata utaratibu. Dada, unafahamu wiki hii tumepata msiba na of course tunazika kesho, lakini tulazimu turudi tufanye kwanza kipindi alafu turudi msibani. Kwa hiyo imekuwa sio wiki ambayo ni nyepesi. Sasa jana, unakumbuka kuna times ambazo nilikuwa niko na mama mkwe, wewe ulikuwa uko sehemu nyingine. Mama akanisimulia kisa cha ajabu sana. Na tulikuwa tunaongelea mambo ya misiba and all those kind of stuff. Sasa mama akawa ananiambia siku moja yeye na baba walikuwa wamealikwa sehemu, kulikuwa kuna sio wamealikwa yes, walikuwa wamealikwa kwenda kufanya ibada sehemu ambapo kuna msiba ulikuwa umetokea. Sasa anasema walipofika pale baba akaitwa na wale watu. Alivyoitwa na wale watu, watu wakawa wanamwambia kwamba baba, kuna changamoto imetokea hapa. Kwa sababu gani walimuita? Kwa sababu mwili umefika huko kwenye gari, wanashindwa kushusha mwili kuingiza ndani. Yule mtu ambaye alikuwa amefariki alifariki kwa ajali. Unaona? Kwa hiyo sasa wanashindwa kushusha mwili kuingiza ndani. Sasa wakawa wanamsimulia baba, yule mke wa marehemu sasa aliyefariki alikuwa ni mwanaume. Mke wa marehemu akawa anasema, baba, mimi sijui nitafanyaje kwa sababu utaratibu wa kwenye hii familia, mtu akifa na ajali haingizwi ndani. Kwa sababu akiingizwa ndani ya nyumba, the next person ambaye amemuingiza naye atakufa na nini? Na ajali.
Ajali.
Kwa hiyo sasa mimi sielewi, hii ni nyumba nimejenga na mme wangu, namwachaje mme wangu kwenye gari? Unaona, nimejenga naye, nimehangaika naye. Baba akamuuliza yule mtu ambaye ndo huyo kaka sasa, wewe umeokoka, unanielewa? Hili jambo mpaka leo unajua hizi ni mila za kipepo, kwa nini hujakemea? Unaona, kwa nini hujafuta hili jambo? Yule kaka akawa anasema, oh, mimi nilikuwa sijui sana ya mambo na nini na nini na nini. Baba kwa kutumia wisdom, kwa sababu ule ni utaratibu na familia imesimama kidete, akamwambia mama, tuondoke.
Wataamua wenyewe kitu cha kufanya.
Mm.
Wakishafanya maamuzi watakuja kufanyaje kuniambia.
Kutuita.
Kwa hiyo baba akawaombea wale, akafanyaje? Akaondoka zake. Kesho yake wakawa wamesafirisha kwenda Dodoma.
Mm.
Sasa mama wakati ananisimulia mimi, mama was like, sijui waliingiza au hawakuingiza.
Mm. Hawakuingiza. Mm.
Lakini kilichotupa evidence waliingiza ni nini? Wametoka wakafika Dodoma.
Mm.
Wanakaribia kuingia kwenye nyumba yao sasa hivi kwa ajili ya kuendelea na mambo ya maziko na nini.
Mm.
Roli hata lilikotokea likaja melebi likapiga kosta.
Mm. Mm.
Yule kaka yule aliyeingiza mwili ndani akafa pale pale.
Aliyeingiza mwili ndani. Ah, huo utaratibu wa kipepo kabisa.
Unanielewa sasa? Huo unaitwa nini?
Mm.
Utaratibu.
Utaratibu
Maanake hapo sasa kuna miili miwili isiyotakiwa kuingizwa ndani ya nini? Ya nyumba.
ya nyumba. Mm.
Sasa kwenye familia huwaga kuna miiko, wanaita hii ni miiko yetu, huu ni utaratibu wetu.
Mm. Mm. Wetu. Mm.
Sasa huo utaratibu usipovunjwa, hamna kitu mnafanya 2024.
Mm. Amen.
Unaona sasa umuhimu wa ibada inayokuja, kwa sababu watu wengi huwa wana taratibu na watu huwaga hawajifunzi kuona shida nyuma ya utaratibu waliojiwekea, kwa sababu unafikiri ni utaratibu wa nini, wa kawaida.
Mm. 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 Mm.
Lakini most of the taratibu ambazo zimewekwa na wazee, zimewekwa na wazazi, zinakuwaga sio za kawaida, huwa zinakuwa na changamoto nyuma.
Mm. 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 Mm.
Sasa kwa nini nimekupa hii introduction?
Mm.
Kwa sababu this is what we'll be dealing with on Sunday.
Amen.
Kuna miiko gani nyumbani kwenu? Kuna taratibu gani kwenye nyumba zenu ambayo hizo taratibu ukizitazama zinakupa nini?
Amen. Mm.
Mashaka.
Mm.
Mama tumepita kwenye deliverance, mama tumepita kwenye vitu vingi. Tunapoongelea utaratibu tunaongelea cycle of life.
Mm.
Tunaongelea kile kitu ambacho kinafanyika mara kwa nini? Kwa mara, ambacho wewe haukijui.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwenye familia kama nilivyosema, kuna negative utaratibu na kuna positive utaratibu.
Amen. Mm.
Leo nataka tuangalie unastopishaje utaratibu ambao ni evil.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanaojua na kuna watu wasiofanyaje, wasiojua.
Amen. Wasiojua.
Kitu cha kwanza, identify the cycle.
Mm. Mm.
Huwezi kushughulika na kitu usichofanyaje, usichokijua.
Usichokijua. Amen. Amen.
Angalia, manake cycle huwa zinajulikana. Nyumbani kwenu kuna utaratibu gani usio sawa. Hii ni ibada ya nyumba kwa nyumba. Manake malaika wanapita nyumba kwa nyumba.
Amen.
Manake uwepo wa Mungu unapita nyumba kwa nyumba.
Amen. Amen.
Manake kama kuna ubaya utapigwa nyumba kwa nyumba. Kila nyumba damu ya Yesu inaingia.
Amen.
Sasa cha kwanza, kabla hatujaanza kushughulika na utaratibu, identify the cycle.
Amen.
Jana wakati tunarudi hivi njiani, kuna vitu vingi sana nilikuwa nakuelezea kuhusiana na mambo ya mahusiano.
Mm. Mm. Mm.
Kuna vitu vingine ambavyo mtu kwa sababu hujajipa nafasi ya kuchunguza, haujui kama hiyo ni cycle.
Mm. Mm. Mm.
Unaelewa?
Mm.
Mtu anaweza akasema mimi kila nikipata mwanaume, mwanaume anibembeleze. Chunguza mme wa dada yako, chunguza mme wa shangazi yako, chunguza mme wa mjomba wako.
Mm. Mm.
Mtakuja kugundua wote mnaoa na wanaume wa aina hii moja.
Moja.
Hiyo ni cycle kwenye familia.
Mm.
Unaipenda?
Mm.
Unaelewa nachosema?
Mm.
Wewe unapenda hicho unachokiona.
Mm.
Ukiangalia mama yako alipata mwanaume mchoyo, wewe umepata mwanaume mchoyo, mdogo wako akapata mwanaume mchoyo, dada yako akapata mwanaume mchoyo. Hiyo ni cycle. Manake kwenye ulimwengu wa roho ameweka utaratibu, you shall never have somebody ambaye ni anawapa hela.
Mm. Mm.
Sasa lazima uwe makini kuangalia negative cycles. Kitu kingine unaangaliaje? Angalieni kusimama kwenu na kuanguka kwenu.
Mm.
Kwa mfano, siku moja mimi nilikuwa naongea na Mzee Kyando.
Mm.
Mzee Kyando akasema sisi ni watu ambao tunashikaga hela mapema lakini tunakufa wadogo.
Mm.
Yaani unashika, unaweza kuwa na hela kuanzia 30s mpaka 50s, 50 something you are gone.
Mm. Mm.
Kama hautakufa basi hela yote inapukutika.
Mm. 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 Mm.
Wewe umechunguza cycle gani kwenye mji wenu? Huu ni mwaka wa kuridhiwa na Bwana na kutembea kwenye kibali kisichofanyeje.
Mm. Amen.
Ili usizuiliwe lazima ujue kinachokuzuia.
Kisichozuilika. Amen.
Ukipige kinachofanya nini? Kinachokuzuia.
Kinachokuzuia. Amen.
Failure. Kuna watu ambao cycle zao wanafikiaga mwishoni, kitu kinabumia mwishoni.
Mm.
Mama yako hivyo hivyo, baba yako hivyo hivyo, we mwenyewe hivyo hivyo. Kuna msichana mmoja alikuwa anasema hapa, wao waga wana akili wakishafika la saba tu hamna kinachoendelea.
Mm.
Unakumbuka kwenye mkesha?
Yeah, nakumbuka kwenye shuhuda.
Sasa ile ni nini? Ni cycle.
Ni cycle. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wengine hamuolewi kwenye 20s, mnaolewa kwenye 30s.
Mm.
Naomba nikuambie kitu kimoja, baby, ambacho nimekuwa nikikuelezea so many times, ambacho nilikuwa nafanya last week sana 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 when I was praying.
Mm. Mm.
Hamna kitu kinachovuruga maisha ya watu kama mfumo, kama utaratibu.
Mm. Mm.
Kuna tofauti ya kupiga kitu na kupiga mfumo.
Mm. Mm.
Unaelewa nachosema?
Amen.
Unaweza ukawa unapata hela, lakini utaratibu wa kupata hela haukufevi wewe.
Mm.
Yaani hakuna utaratibu ambao unasema hii hela inaenda kwa Mocky.
Mm.
Yaani okay, tunaposema utaratibu kwa Kiingereza unaweza ukasema channel, unaweza ukasema mtaro.
Mm. Mm.
Unanielewa?
Mm.
Mtu anaweza akawa anaweza kutoa maji machafu akayamwaga nje kwenye nyumba, lakini ni tofauti na yule mtu aliyechimba nini mtaro.
Mm. Mm. Mm.
Maji yanajichannel, yani maji yanaelewa yanaelekea wapi. Sasa watu wengi kwenye familia zao maji mabaya ndio wamejichannel kuelekea kwenye nyumba, mambo mabaya ndio wamejichannel kuelekea kwenye nyumba.
Mm. Mm. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini mambo mema yote hayajajichannel kuelekea. Ndio maana ghafla mbaya ni nyingi.
Mm.
Ghafla mjomba kafa, ghafla shangazi kafa. Sasa zile ni ghafla ambazo ziko ndani ya mfumo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninaposema hii Jumapili na kwenye mwezi mzima, kwa nini tunapambana na maombi sita na kwa nini naleta hichi kitu cha utaratibu?
Mm.
Ni kwa sababu kuna kitu lazima kimeguke. Kuna kitu lazima kikatwe.
Mm. Mm.
Usipokijua kitu kinachoendelea kwenye nyumba yenu, huwezi kukikata. Fuatilia baba yako aliishije, fuatilia mama anaishije, fuatilia mtoto wa kwanza anaishije.
Mm. Mm. Amen.
Nachosema unaelewa?
Amen.
Angalia umri, unanielewa?
Nimeona. Mm.
Angalia umri wenu wa kufanikiwa ukoje na namna yenu ya kufanikiwa ukoje, kwa sababu when you are breaking the cycle it's easy to know.
Mm.
Utagundua uko tofauti na watu wengine.
Mm. Mm.
Ndio kile kitu kingine nilichokuwa nawaambia on Sunday, watu wanalalamika hawana ada, where you have more than enough.
Mm. Mm.
Ujue umevunja nini? Utaratibu.
Mm. Amen. Amen.
Unaelewa nachosema? Sasa wewe umejichunguzaje? Mtu mwingine kwa mfano, kila ikifika saa 6 usiku mwili wake unamwambia saa 6 ni muda wa masturbation.
Mm.
Kwa hiyo hata kama yuko barabarani, urge ya kumasturbate lazima imvae.
Mm. Mm.
Mwingine anaambiwa kila ukimuona mwanamke mweupe wewe utajikumbuka ni lesbian. Ule ni excuse me, ni utaratibu umewekwa. Kwa hiyo kila atakapomuona mwanamke mweupe akili yake inamwambia ni nani?
Mm.
Lesbian. Mwingine kila utakapomuona mwanaume mwenye upara lazima umchangamkie. Ni utaratibu umewekwa. Kwa hiyo your cycle of life will move according to the how many viparas do you see.
Mm. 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 Amen.
Mwingine ataambiwa, wewe unakumbuka zamani sisi kuna kaka mmoja alikuwa anasema hivi, nyinyi wasichana mmejigundua kwamba you always fall for bad boys.
Mm. Nakumbuka baba.
Sisi tulikuwa hatujui, lakini lazima mwanaume utakayempata awe na visanga,
Mm. Mm. Kabisa.
yani awe na matukio ya kutisha.
Mm.
Mwenyewe ndio unaona una bonga la bebi, jana umeliwe jongo jongo, jana umeliwe likoje likoje, jana umeliwe lina mapenzi, basi mwe mnapigana, wewe unamwandikia waraka peji 4, yeye anakujibu peji 8.
Mm. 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 Mm.
Unafikiri ni kitu cha nini cha kawaida, until ume break ile cycle, hivyo vitu vinaendelea.
Mm.
Mwingine hutongozi mwaka wa kwanza, utongozi mwaka wa pili, utongozi mwaka wa tatu, inaenda ni miaka 8.
Mm.
Kwa nini unacheka na hicho kitu? Kwa nini haukifuatili?
Mm.
Mama, nimekifuatilia. Ulifuatilia hadi wapi?
Mm.
Unakumbuka hata jana ulikuwa unaniambia dada, vitu unavyoniambia niombe, nimeomba, lakini sikuwa najua natakiwa niombe kwa details za staili hiyo.
Mm. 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 Mm.
Sasa kwa nini leo ninapanua jicho la mtu ili mtu ujiulize?
Mm.
Neno la Mungu linasema ikatokea njaa kwenye mji wa Daudi.
Mm.
Mwaka wa kwanza Daudi anacheka, mwaka wa pili Daudi anacheka, mwaka wa tatu ikabidi arudi kumuuliza Mungu, what is happening to me?
Mm. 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 Amen. Amen.
Unakumbuka Mungu akamwambia kwa sababu damu imefanyeje?
Amen. Imemwagika.
Imemwagika.
Mm.
Sauli alimwaga damu. Sasa wewe utasema nilienda kumuuliza Mungu. Chunguza kwanza, identify cycle yako.
Amen. I say. Amen.
Unaelewa nachosema?
Mm.
Cycle inasemaje? Kwa sababu usipojua namna ya kuidentify ile cycle itakuletea shida baadaye.
Mm. Mm.
Na lazima awepo mtu anayechagua ku break cycle.
Mm.
Dada, we ni shahidi, kuna vitu ambavyo vilikuwepo nyumbani, mimi kama dada ndio ilibidi nivivunje.
Mm. Mm. Kabisa.
Mimi kama dada ndo nilikataa, nikasema haviendelei mbele.
Mm.
Nikasema mimi ndo wa mwisho kupita kwenye hichi, mimi ndo wa mwisho kupita kwenye hichi.
Mm. Amen. Amen.
Lakini cha kwanza ilinibidi ni identify. Tukae chini tujadili, wanaume wa nyumbani kwetu wakoje, wanawake wa nyumbani kwetu wakoje, wadada wa nyumbani kwetu wakoje, wabibi wa nyumbani kwetu wakoje, wana tabia gani?
Mm. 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 Mm.
Usipokaa uka-identify, we cannot do this on Sunday.
Mm. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umejichunguza hadi wapi?
Mm.
Umejifunza hadi wapi?
Mm.
Umeona nini nyumbani? Na wewe umebebaje ulichokiona?
Mm.
Kwa sababu tunaweza tukasema nyumbani wana tabia sana kuvuta bangi, lakini unashangaa wewe bangi uvute, lakini unaota unavuta bangi.
Mm. Mm.
Manake uko ndani ya utaratibu, na hicho kitu kuna siku utakuja kukiona kwa macho.
Mm. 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 Mm.
Kwa sababu kiko ndani ya nini? Utaratibu.
Utaratibu.
Familia zote zilizoko duniani zina utaratibu, na aliyeanzisha utaratibu mwanangu ni Mungu mwenyewe. Alikuwa na utaratibu kila siku saa 9 jioni anashuka. Ndio maana kwa kulijua hilo walijificha mapema. Walipomsikia tu anapita kwenye bustani wakajificha, kwa sababu anajua nini? Utaratibu.
Amen.
Utaratibu unasema by this time inapojua wakati wa jua kupunga huyu anakuja. Kwa hiyo walipoanza kumsikia anatembea bustanini wakakimbia. Ungekuwa sio utaratibu wasingejua. Ingekuwa tu ni tabia ya Mungu kuonekana tu, kuonekana tu, wasingejua ajifiche wapi, wasingejua ajifiche saa ngapi. Ndio maana ukimwangalia nyoka haisemi Eva baada ya kuumbwa the next day nyoka alienda. Alimchunguza akajua kuna muda Adamu huwa anafanyaje, anaondoka. Anaondoka kwa muda gani? Anaondoka kwa masaa gani? Wewe umechunguza nini kuhusu familia yenu na hujakipenda?
Amen. Amen.
Kama ni mama umeolewa, umechunguza nini kuhusu mume wako na haujakipenda? This is one thing I always talk to you about.
Amen. Amen.
Nitakwambia kabisa dada, hii changamoto hii isije ikaenda na wewe. Hichi kisije kikaenda na wewe. Kwa sababu kikivuka kikaenda na wewe, you are finished.
Amen.
Hichi tukisukume mpaka hapa. We ni msichana, hujatongozwa miaka na miaka, umeshakemea, umeshavuruga, umeshafanya kila kitu. Nini kinafanya usiende? Chunguza familia yenu, ndoa zikoje?
Amen.
Utaratibu kwenu unasemaje? Utaratibu ulisema maiti haingii nini ndani. Ilipoingia tu msiba ulitokea. Kwenye familia yenu wanasema nini kuhusu ndoa? Kwenye familia yenu wanasema nini kuhusu hela? Kwa sababu unaweza ukafikia wewe ndo wa kwanza. Unaelewa? Kumbe wewe sio nini, sio wa kwanza. Utaratibu wa familia ukitokea msiba, nini kinatokea? Utaratibu wa familia mtu akipata pesa, nini kinatokea? Utaratibu wa familia ndoa inapotangazwa, nini kinatokea? Unaona nachosema? Juzi hapo ulikuwa unanikumbusha dada, ukasema unajua sisi, mimi nimejifunza kwa Mama Kyando, msiba ukitokea uchanganyikiwi kwanza, unaweka mambo sawa kwanza. Ndio maana siku umetokea msiba wa baba, mimi niko narudi nakuja nyumbani, ulielewa kwa sababu Mungu alikukumbusha. Utaratibu unasemaje? Utaratibu unasema fanya hichi kwanza, fanya hichi kwanza, na Mungu anakushikilia. Ukimaliza tu ile strongness yote uliokuwa nayo inakaa pembeni, ndio msiba unafanya nini, unaanza. Lakini familia nyingine msiba ukitokea tu wanaanza kulia pale pale, wanachanganyikiwa pale pale, basi wezi wanakuja wanaiba, basi mashetani wanakuja wanaiba. Lakini huku kwetu ukishatokea msiba, maombi namba 1. Namba 2, chunga vitu vizuri, kwa sababu watoto wanatumia mlango huo huo.
Amen.
Tumejifunza wapi? Tumeona kwenye nyumba. Utaratibu wa nyumba unasema hivi.
Amen. Amen.
Utaratibu wenu unasemaje? Ndio maana familia zingine hata wanaenda sana kulala kwa wanaume, kwa sababu kamuona dada wa kwanza, kamuona mdogo mtu. Unajua vitu vingi dada, wewe huwezi ukafanikiwa nje ya unachokiona kwangu. Mimi ni reflection yako wewe. Kama unaniona mimi na cheat, wewe utachiti mno tena kwa ubora. Umeona wapi? Utaratibu nyumbani. Kama mimi namtukana baba Maki, umeona? Kama namvumilia baba Maki, umeona? Mpaka kuna sana mbele dada, hivi how can you do that? Yani how can you keep quiet? Unakumbuka hata Kristo ananiuliza, yani unanyamazaje? Maana mimi mama nashikwa na donge. Nataka kupigana saa nyingine, yani mambo yanihusu lakini mimi ndio naichukia. Lakini nini kinakufanya una calm down? Utaratibu.
Amen. Amen.
Familia yoyote isiyokuwa na utaratibu wa Mungu, mambo yanavurugika. Ndio maana haijalishi umeomba kiasi gani, haijalishi umeenda kiasi gani, haijalishi umefanya vitu kiasi gani, kama hauna support ya utaratibu nyumbani kwenu, you are finished.
Amen. Amen.
Unaelewa nachosema? Ndio maana mtoto anaweza akastruggle sana akawa na hela. Kama haja break down ule utaratibu dada, hela zote zinapukutishwa. Unanielewa? Kuna familia nyingine zina utaratibu wa kusave. Kama haujavunja hicho kitu, you can never save. Unakumbuka wewe ulikuwa unielewi mimi dada. Na save nini wakati mimi na matumizi? Yaani na saveje? Nikakwambia mimi mwenyewe nilifundishwa. Roho Mtakatifu alinifundisha lazima tuweke huu utaratibu. Tulienda na kile kitu mpaka tukaweza.
Amen. Amen.
Lakini lazima uidentify shida iko sehemu gani. Halafu urudi mbele za Mungu. Unajua dada, mwaka jana tulidili sana na individual stuff. Yani individual, unaona unavyosema kitu cha mmoja mmoja. Mwaka huu tutadili sana na mifumo.
Amen. Amen.
Kwa sababu watoto sasa wamekuwa kwenye individual level.
Tunahitaji sasa kutoa kwenye mifumo ambapo ndio inakuwaga ni balaa, kwa sababu tunadili na falme na mamlaka, sio tena haya mapepo, sio tena huku chini.
Mm. Amen. Amen. Amen.
Hata uchawi ni uchawi wa kwenye falme na nini na mamlaka.
Mamlaka. Mm.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hicho ni kitu cha kwanza ambacho nataka mtu akijue. Naomba nisomee Zaburi 107 mstari wa 14.
Amen. Neno la Mungu linasema hivi, aliwatoa katika giza na uvuli wa mauti, akayavunja mafungo yao.
Nisomee tena.
Aliwatoa katika giza na uvuli wa mauti, akayavunja mafungo yao.
Alafu Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Aliwatoa katika giza, sio alimtoa.
Mm.
Unasikia hiyo sentence?
Mm.
Alifanya nini?
Aliwatoa.
Aliwatoa katika giza na kwenye uvuli wa nini?
Mm. Mm. Wa mauti.
Wa mauti. Sio mauti, uvuli.
Mm.
Halafu anasema akayavunja mafungo yao.
Mm.
Manake hawa ni watu ambao walikuwa wana chains zimewazunguka.
Mm. Mm.
Mtu yote ambaye ana negative pattern, dalili yake ya kwanza, unaota sana una pingu, unaota sana kamba, unaota sana mama vitu.
Mm. Mm. Mm.
Ndio maana Mungu anasema wale walipoenda, I'll teach more on this on Sunday, walivyoenda kwa Rahabu, sawa eh?
Mm. Mm. Mm.
Walivyofika kwa Rahabu akawaambia tupe alama ya uaminifu, wakamwambia ning'iniza hii kamba wapi?
Mm.
Mlangoni.
Mm.
Walimuonesha utaratibu wetu.
Mm.
Ukitaka utaratibu wetu ufunguliwe wewe na familia yako, nyunyiza damu ya Yesu. Ndio maana ile kamba nini nyekundu, maanake huo ni utaratibu.
Mm.
Na wakamwambia tusipoiona hii kamba hatutakumbuka tuliagana na wewe jambo fulani. Kwa kwenye ulimwengu wa roho utaratibu wa kipepo una alama na utaratibu wa Mungu una alama.
Mm. Mm.
Wakiona kitu fulani nyumbani kwenu kinawakumbusha ya kwamba pale tuna vitu vyetu, na uwaga wanaweka hizo alama kwenye nini?
Amen.
Milango. Ndio maana ule usiku Mungu anapotoa wana wa Israeli anawaambia pakeni damu kwenye miimo ya nini?
Mm. Ya milango.
Milango. Milango kwenye nyumba ni nini? Ni mzaliwa wa kwanza wa haki.
Mm.
Milango kwenye nyumba ya nini? Ni mzaliwa wa kwanza yule aliyeteuliwa.
Mm.
Milango kwenye nyumba ni nini? Ni mwanzilishi wa kitu. Wale ndio watu ambao waga wanapigwa sana.
Mm.
Ndio maana wewe unasema mbona mimi nimesoma lakini mimi ndio sina hela?
Mm.
Kwa sababu shetani anajua wewe ukitoboa na wengine wamefanya nini?
Wametoboa.
Wametoboa.
Mm.
Sasa anaanza na wewe ili akudhoofishe. Ndio maana utapata kazi nzuri, lakini kwa sababu utaratibu unasema hela inaliwa, hautaiona hela yako.
Mm. Amen.
Sasa lazima uidentify kwanza. Bwana Yesu asifiwe.
Mm. Amen.
Ukisha identify ndo Mungu anasema atakutoa katika giza, alafu na uvuli wa nini?
Mm.
Wa mauti, alafu atavunja mafungo yao. Kuna vifungo ambavyo wanavyo, kuna vitu vimekaa kama chains. Na naomba watu wanielewe vizuri sana.
Mm.
Mimi siongelei individual level.
Mm.
Ninaongelea mtu mmoja anapiga kitu kwenye familia, dada, familia nzima inafanyaje?
Mm.
Inatoka. We ni shahidi.
Mm.
Sisi tulikomaa tukasema hatutafia kwenye umaskini, na tulipotoka sisi everybody went out.
Mm. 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 Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hicho ni kitu nini cha kwanza.
Amen. Kwanza.
Kitu cha pili, unastopishaje huu ubaya? Na kwa leo nitaishia hapa, kwa sababu on Sunday nitakufundisha namna kujua utaratibu uliobomolewa.
Mm. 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 Amen.
Kwenye uchumi kuna shida gani, nitakuelekeza. Kwenye mahusiano kuna shida gani, nitakuelekeza.
Mm.
Na kwenye uzao, unajuaje hii sio individual level, huu ni mfumo?
Mm.
Unajuaje hii sio individual level, huu ni utaratibu?
Mm.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu unaweza ukapigwa mwenyewe, chuma ulete kakupata mwenyewe, lakini wewe upatwe na chuma ulete, baba yako chuma ulete, mdogo wako chuma ulete, alafu inawatafuna kwa namna moja.
Amen. Mm. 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 Mm.
Hicho ni kitu kipo.
Mm. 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 Mm.
Juzi hapa tunarudi nyumbani, tukashangaa kwenye ile njia amewekwa matuta mengi sana.
Mm. Mm.
Baadaye nikakwambia hapa kuna mtu amefanyeje?
Amepata ajali.
Amegonga, amepata ajali. Baadaye kilichotushangaza, kaka yake na huyo mtu alikufa kwa staili hiyo hiyo kijijini.
Mm.
Yaani huku mdogo mtu agongwe na gari, alafu mwenye gari anayewagonga hawamuoni.
Mm.
Kijijini agongwe tena na gari, alafu mwenye gari afanye nini? Huoni nini?
Hawamuoni.
Utaratibu. Hizo ni aina za mauti.
Mm. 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 Mm.
Unakumbuka rafiki yake Nasai ambaye alienda kuogelea dada?
Mm.
Alivyoenda kuogelea hajaonekana.
Akapotea. Mm.
Tukaambiwa na babake naye alipotea hivyo hivyo.
Hivyo hivyo. Mm.
Huo ni nini?
Taratibu.
Utaratibu.
Amen.
Hicho ni kitu watu wamekiweka kwenye familia.
Mm.
Haiwezekani teso likafanana. Wewe ulalamikie kitu hicho hicho, Kili alalamikie kitu hicho hicho, mimi nilalamikie kitu hicho hicho. Wewe huoni kama hapa kuna tatizo
Mm. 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 Mm.
ambalo lazima lifanyiwe nini? Kazi.
Kazi. Amen.
Sasa tuko kwenye mwaka wa kuridhiwa. Mungu anayemridhia anamvunjia utaratibu.
Anayemridhia anampa utaratibu wake.
Mm.
Hautatembea kwenye njia za shetani tena.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa I want to break it down kwa sababu session ya asubuhi nataka tuombe na kuwe na maombezi.
Amen. Mm. Amen.
Yoyote ambaye ana roho ya kutokusaidiwa, tupige hicho kitu mpaka kitoke.
Mm. Amen. Amen.
Kwa hiyo sitafundisha sana ibada ya nini ya asubuhi.
Mm.
Kutakuwa na maombi sana na maombezi sana.
Amen. Amen.
Unasikia ninachosema mwanangu?
Amen.
Lakini mchana nataka uelewe.
Mm.
Nitakuonesha kwenye Biblia kilichomuumiza Daudi ndo kilichokuja kumuumiza Sulemani.
Mm. Mm. Mm.
Sulemani, Daudi alikuwa anapenda sana wanawake. Ule ni utaratibu uliingizwa kwenye nini?
Mm.
Kwenye familia.
Mm.
Sulemani anakuja anafanya kitu kile kile mpaka wanamtoa kwenye njia za Mungu.
Mm.
Wewe imagine mtu mzee unaletewa msichana bikra ili tukujue kama wewe ni mzima au umekufa.
Mm. Au umekufa. Mm.
Alafu unakuja kumuona mwanao ana wanawake like nobody's business. Ni kwa sababu tu Mungu alifanyaje, aliwachagua na kuwaridhia.
Mm.
Lakini lile ni tatizo.
Mm.
Unamuona mke wa Abraham anapata shida ya kuzaa, mtoto wa mtoto wake anapata shida ya kuzaa, mkewe huyu watatu anapata shida ya kuzaa.
Mm.
Huo ni utaratibu umewekwa kwenye familia.
Mm. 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 Amen.
Utaratibu unasema hamtazaa mpaka sisi tukitaka. Au mtoto wa kwanza umezaa Down syndrome, umezaa mtoto wa pili Down syndrome, umezaa mtoto wa tatu autistic.
Mm. Mm.
Kwa nini unaendelea kuzaa?
Mm. Mm.
Sasa mimi siko hivyo, wewe unanijua dada.
Mm. Mm. Amen.
Mimi nikimwona hata panya huyu, sitoki tena nje ya mlango mpaka nijue yule panya kaitwa na nani.
Mm. Mm. Mm.
Mpaka nijue ile shida nani aliyesababisha.
Mm.
Kwa hiyo kama sitajua sitoki.
Mm.
Sasa ni kitu kizuri sana, lakini kinaweza kuumiza watu wengi sana.
Sana. Amen. Amen.
Kwa sababu lazima nifuatilie, lazima nijue hii shida imetokana na nini, nani anayesababisha hii shida.
Mm. Mm. Mm.
Mungu aniambie, ni mkono wangu ninakufundisha jambo, nitaelewa.
Mm. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Yaani siwezi mimi sielewi wewe unakaaje miaka 6 hujatakwa na mtu na unaona ni sawa na hauendelei kuomba.
Amen. Mm.
Tena Roho Mtakatifu ananisisitiza jambo jingine.
Mm.
Kuna watu ambao mnaomba alafu mnaota ndoto msizozielewa. Achana na ndoto.
Mm. Shetani anakupumbaza.
Anakupumbaza, unanielewa?
Mm.
Kwa sababu ameshajua wewe unasubiria, ukishaomba unawahi kulala. Nani aliyekwambia Mungu anajibu kwenye ndoto peke yake?
Mm. Amen. Amen. Amen.
Na kwa nini kama Mungu anataka akujibu usimuelewe? Kwa nini asikuinulie mtu atakayefanyaje, atakayekuelewesha?
Mm. Mm.
Achana na mambo ya ndoto. Ndoto sio dunia pekee ambayo Mungu anajibia watu. Na watu wasinielewe vibaya.
Mm.
I am not anti-dream. Mimi ndo nimewafundisha watu kurudi kupigana kwenye ndoto, na wewe unajua.
Mm. Mm.
Mimi ndo nimewaambia watu Mungu anasemaga kwenye nini? Kwenye ndoto. Lakini ndoto sio njia pekee Mungu anayotumia kusema.
Mm.
Ukiona umuelewi, mwambie Mungu nafunga mlango wa nini? Wa ndoto.
Wa ndoto.
Juzi wewe hujanisimulia ndoto, mimi nikakucrush.
Amen. Mm.
Nikakwambia mimi nimechoka, ndoto kama hizi tushaota sana.
Mm.
Sisi hatuishi kwa kulala.
Mm.
Sisi ni watu wa nini? Wa imani.
Mm.
Nimeota mama hivi na hivi na hivi, nimeota mama. Achana na ndoto. Usichokielewa achana nacho. Mwambie Mungu, nimerudi tena, umeniambia kwenye ndoto, kwa nini sitongozi, sijafanya nini?
Sijakuelewa.
Sijaelewa.
Mm.
Na ukute hapa ninawajibu watu.
Amen. Mm.
Unanielewa dada? Sijaelewa Mungu, sijui kitu cha kufanya. Haya, unamwambia mchana Mungu, kwa nini sitongozi? Usiku unaota unakula panga, maana yake nini?
Sasa sielewi.
Unanielewa? Maana yake nini?
Mm.
Wewe mwenyewe ni upanga unaojikatakata mwenyewe.
Mm.
Unanielewa? Haya, unaomba mchana Mungu, mimi naona wanaume hawanipendi, wanaume hawanitaki. Usiku unaota unalima nyumba jirani, maana yake nini? Wewe ni hausigeli.
Kwa usigiri ndo tongozi.
Sasa ndo tunajiuliza, unaona unavyochanganyikiwa? Kwa sababu pia kumbuka, ndoto ni mkusanyiko wa nafsi.
Mm.
Una uwezo wa kuchambua.
Mm.
Una uwezo wa kusema hii ni nafsi yangu.
Mm.
Una uwezo wa kusema hii ni huyu ni Mungu. Una uwezo wa kusema huyu ni shetani. Umejifunza wapi kuchambua kwa level hiyo? Umekuwa. Kwa sababu when we talk about dreams, ndio maana Mungu anasema wazee wenu wataota ndoto. Kwa nini anasema wazee? Sio necessarily wazee wa umri, ni wazee kwenye mambo ya imani.
Mm. Mm.
Wewe Melebi ni shahidi, mimi naotaga ndoto hadi kwenye ndoto ninaambiwa hii ni nini?
Mm. Ni ndoto.
Ndoto.
Mm.
Hii ni ndoto, ifuatilie.
Mm.
Ina maana. Mpaka nauliza, kwa hiyo hapa naota, Mungu ananijibuje? Hapa unafanya nini?
Unaona.
Unaota. Lakini nenda kafanye 1 2 3 4 5. Ukiamka nitakwambia kupasai kutenda. Wewe unaotaga ndoto za hivyo?
Mm.
Lazima ujiulize.
Mm.
When you have dreams, tangu uanze kuota huu mwaka wangapi? Mama nimeota, mama nimeota.
Mm.
Umeota, umejibiwa nini?
Mm. Amen.
Umechunguza ndoto unazoota?
Mm.
Mama, saa nyingine sasa unachanganyikiwa. Unatoka kwenye ibada. Mtu anakutumia message, mama nimetoka kwenye ibada, nimeota nalambwa mguu na mtu.
Mhm.
Sasa sielewi. Mungu ananiambia, je, mguu wangu una shida? Unanielewa dada? Je, jini mahaba ananilamba nini mguu? Yaani wewe mwenyewe uliyeota una doubt ulichokifanyeje? Ulichokiota. How am I supposed to explain that to you?
Mm.
Unanielewa? Sasa nani aliyekudanganya mlango Mungu anaotumia ni ndoto peke yake? Kwa nini usiombee akili yako?
Mm.
Ndio tutakachoomba pia kwenye maombi 6 on Sunday, ili watu wakusaidie.
Amen.
Lazima uwe na akili nini timamu.
Mm. Amen.
Lazima ujue namna ya kuishi na watu waliokuzunguka, kwa sababu watu waliokuzunguka ndo wana majibu yako, ndo wana vitu vyako.
Mm. Amen.
Nimewaambia on Sunday hapa, mpaka watu wengine wamekata clip wanacheka hatari yale mambo waliokuwa wanasema mtu mwenye akili unamuona.
Mm.
Lakini ili watu wakusaidie lazima wajue una sound mind.
Amen.
Hawawezi kusaidia mtu chizi uwaue.
Amen.
Vitu vyako tu vidogo, muonekano tu, issue sio kuwa na nguo mpya, unafua nguo ulizonazo.
Mm.
Tukikuangalia tunaona unastahili kusaidiwa, kwa sababu watu wanaangalia kabla hawajakusaidia.
Mm.
Watu wanapima utaenda mpaka wapi na msaada wao.
Mm. Mm.
Lakini wakikuangalia na kuona uko kama bogus, they will not help you.
Mm. Amen.
Kama nguo mbili nilizokupa hufui, nikikupa nguo 10 utafanya nini?
Yaani ndo tanuka uvundu.
Unanielewa sasa?
Mm.
Sasa hicho ni kitu ambacho people should really think. We unaota, una uwezo gani mkubwa wa kuchambua ndoto?
Mm.
Ama sivyo miaka inazidi kwenda, shetani anazidi kudanganya.
Mm.
Halafu kitu kingine, wewe unajua kabisa, muulize Mungu. Mungu anachokuonesha wengine wanakataa. Akiota anaambiwa unamsengenya mtu, acha kusengenya. Anaona hicho sio sawa. Anasubiri alione jini mahaba, anasubiri aone mizimu, anasubiri aone vitu vingine.
Mm.
Unajuaje kusengenya ndio utaratibu wa nyumbani kwenu unaokuzuia?
Mm.
Unaelewa ninachosema dada?
Mm.
Watu wanakataa vitu vidogo vidogo.
Amen.
Ndio maana mimi nakwambiaga hili neno, mtu yoyote ambaye Mungu hamfariji kwenye eneo lolote, huyo mtu ana vitu anafanya and God is not proud.
Mm. Mm. Amen.
Na ukikaa na huyo mtu Mungu asiyemfariji ukamchunguza, utagundua vitu ambavyo you will not be pleased. Wewe mara ngapi wanakuambia unakuja kuniletea miripoti hapa?
Mm. Mm.
Unaniambia dada fulani, yaani dada nisamee sikukuamini tu, lakini fulani anavyonyanyasa wenzie, anavyofanya hivi, Mungu anamsaidiaje?
Mm. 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 Mm.
Kwa sababu saa nyingine Mungu anaenda na character.
Mm.
You want to be a mom, utaua watoto.
Mm. Mm.
We ni mtu unapiga na huyo mtoto hujamzaa, ukimzaa kwako.
Mm.
We ni mtu una majibu mabaya, we ni mtu mnyanyasaji. Mungu kuna vitu hawezi kukuamini navyo kwa sababu wewe unataka makubwa, lakini character ulizonazo zinakuzuia. Mama, kuna wengine wana tabia mbaya, wameolewa, unajua wito wao.
Mm. Mm.
Watu wengine wito wao ni kuangusha watumishi wa Mungu. Watu wengine wito wao ni kusengenya mpaka watu waingie motoni.
Mm.
Kila mtu ana kazi hapa duniani.
Mm. Amen.
Usifananishe kwa sababu mwenzio kaolewa, kazi yake yule aliyeoana naye kazi zao zinafanana.
Mm.
Na wewe mtu unatakiwa kuoana naye, mna kazi zitafanya nini? Zitafanana.
Nafanana. Amen.
Sasa hiyo ni pointi ya kwanza kati ya pointi nyingi sana. Identify your negative pattern.
Amen. Amen.
Identify. Alafu ukiidentify kubali.
Mm. Mm.
Usihangaike, ndo nimesema na mambo ya ndoto. Saa nyingine kaa uombe Mungu akupe mawazo. When you pray think.
Mm.
When you pray think, kwa sababu ukiwa unaomba yale maneno unayosema ndio majibu yako. Unaposema randa kataya, Mungu anakwambia jambo limepita kwa shangazi, wewe uelewi, usikii. Unakumbuka nilikuwa tena nakwambia wewe, mbona Mungu anakujibu mno?
Mm. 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 Mm.
Nakuuliza Mungu amekwambia dada hajasema kitu. So many years ago.
Mm.
Kwa nini hajasema kitu? Mbona mimi nilikuwa nafanyaje?
Yeah.
Nasikia.
Mm.
Mbona amekwambia hivi? Mbona amekwambia hivi? Train your spirit. You cannot train your spirit only when you are sleeping. Ukiwa hujalala sasa, kama hivi sisi ambapo hatulalagi, unaota saa ngapi?
Mm. Mm.
Utasikia saa ngapi?
Mm.
You are having a lot of confusion. Kwa sababu unaota na kuota na kuota.
Amen.
Saa nyingine shetani anajua sasa nikitaka nimkomeshe nafanya nini?
Nampelekea ndoto.
Nampelekea ndoto.
Mm.
Kuna siku utaota ndoto mimi ndo ninayekuloga.
Mm.
Utaona sura langu hilo linakuja, nakuja nikuoe. Ukabaki una wewe si unamjua shetani dada.
Kabisa mama. Mm.
Ukabaki unasema ha, kumbe yule dada ndo Jezebeli.
Mm.
Shetani ameshinda hajashinda?
Kashinda.
Kashinda.
Mm.
Unaona uelewi, ndoto zinakuja uelewi, vitu vinakuja uelewi. Achana navyo.
Mm.
Mwambie Mungu tumia njia nini nyingine, kama ambavyo hapa natumia njia nyingine.
Nyingine. Amen. Mm.
Mwambie Mungu, sema na mimi kwenye mawazo yangu. Ndio maana tuliojifunza last Sunday, kunyamazisha sauti ni kitu ambacho nitakirudia tena na tena na tena. Kwa sababu watu wanaotakiwa kukusaidia ndio uwasikilize.
Amen. Mm.
Wale wanaokuharibu ndio unawasikiliza.
Mm.
Maanake uwezo wako wa kusikia ni nini? Mdogo.
Mm. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kitu cha pili, ukishajua, ukiidentify cycle, kusudia
Amen. Mm.
kubadilisha huo utaratibu.
Mm. Amen.
Nimesema fanya nini?
Kusudia kubadilisha utaratibu.
Nimesema fanya nini?
Kusudia.
Sio omba, kusudia kwanza.
Mm. Mm.
Mtu anayekusudia, vilima na vimilima itashushwa na mabonde yatajazwa.
Amen. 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 Amen.
Mtu anayekusudia hakuna kitakachomrudisha nyuma. Kwa nini nakwambia kusudia?
Mm.
Kwa sababu hii ni vita ya vizazi. Hicho kitu kimekaa kwenu miaka na miaka.
Mm. Mm.
Lazima awepo anayekubali ku break the cycle.
Mm.
Lakini huyu mtu lazima afanye nini? Akusudie. Naomba nisomee Zaburi 2 mstari wa 3.
Amen. Zaburi 2 mstari wa 3. Amen. Neno la Mungu linasema, na tuvipasue vifungo vyao na kuvitupia mbali nasi kamba zao.
Na kuzitupia.
Na kuzitupia mbali. Kuzitupia mbali nasi kamba zao.
Yes. Na tuvipasue.
Vifungo vyao.
Hasemi Mungu, anasema wewe.
Mm. Mm.
Lazima ukusudie moyoni mwako kupasua nini?
Mm. Mm. Vifungo vyao.
Vifungo. Kwamba mimi mwaka huu sitakaa kwenye utaratibu wao.
Amen.
Kama itanilazimu kufunga nitafunga.
Mm.
Kama itanilazimu kupigana nitapigana.
Mm.
Kama itanilazimu kufanya chochote mwaka huu, mimi lazima nitongozwe.
Mm.
Lazima niwe tajiri. Naomba nikwambie mwanangu, unaotuona hapa tulikusudia moyoni.
Amen. Amen.
Tena usifikiri kazi nini rahisi.
Mm.
Yaani nikwambie kabisa on the spot, kwa sababu wewe unapojaribu kuvunja kitu kilichokuwepo tangu mwaka 1920 alichokiweka babu yako, usifikiri babu atafurahi, usifikiri mizimu itafurahi, usifikiri marafiki watafurahi.
Mm.
Kwa sababu naomba nikwambie, marafiki zako wanakupenda kwa sababu una hela.
Mm.
Wanakupenda kwa sababu wewe mbaya, wanakupenda kwa sababu hufai, wanakupenda kwa sababu hujawazidi. Ngoja uwazidi wakupe show.
Amen.
Mtu yoyote ukisha break the cycle hakupendi tena, kwa sababu wewe unageuka kuwa tishio.
Mm.
Sisi tunaokuambia tumeona watu ambao tulifikiri ndugu zetu, watu ambao tulifikiri marafiki zetu, tulipo break the cycle tukafanya kitu ambacho Mungu amekikusudia, tukasema moyoni mwetu hatutakufa maskini, hatutakaa.
Mm.
Ndio alichokifanya wale wanaitwa, kuna wimbo unaimbwa kinini, kishindo cha Washami.
Sham. Mm.
Walisema tukikaa hapa tunakufa anyway, tunaenda kule kule.
Mm. Mm. Mm.
Walikusudia wapi? Moyoni.
Moyoni. Mm.
Wewe umekusudia nini?
Mm.
Kusudio lako kubwa unalolijua ni kwenda kuzini tu.
Mm.
Ukikusudia moyoni unajiandaa, yani hata mvua inyeshe umo.
Mm. Amen.
Kitu gani hicho? Kusudio gani la kijinga namna hiyo?
Mm.
2024 una makusudio ya kishamba hivyo?
Mm.
Wewe umeandika bajeti ya milioni 200, inakujaje kama hujavunja utaratibu?
Amen.
Unaelewa ninachosema dada?
Amen.
Wewe umekusudia kuolewa na a man of God, unaolewaje kwenu wamejaa waganga?
Mm.
Wewe unafikiri nani ambaye ana penetrate hapo?
Mm.
Lazima awepo mmoja anayekubali kujitoa muwanga, lazima awepo anayekubali kupigwa. Tena ikiwezekana ukimpata na mdogo wako mwingine mmoja, mnashikana mnaungana. Si tulikuwa tunachekwa hadi na kina mama, hadi yani kila mtu alikuwa anatucheka.
Mm. Mm.
Wanasema hichi kitu mnasema akitaka kitokee, eti mtakuja kuwa na huduma, eti itakuwa kubwa, eti Mungu atawatumia. Mungu hajatutumia. Huduma haijakuwa.
Anatutumia. Imekuwa.
Sasa umaskini haukupigwa, magonjwa, kuna watu ambao walikuwa na magonjwa kama sisi.
Imepigwa. Imetoka. Mm.
Tena sisi, mimi niligundua nyumbani kwetu kulikuwa na cycle ya ndoa.
Mm.
Ikifika miaka 5 ndoa lazima ivunjike.
Mm.
5 years utajuta. Na ilipofika miaka 5 kwenye ndoa yangu, unakumbuka ulitokea msukosuko kama wote.
Mm. Mm. Mm.
Lakini kwa sababu Mungu alishatupitisha kwenye hii shule, tulipita salama.
Mm. Amen.
Halafu baada ya hapo inakuja cycle ya magonjwa. Kila baada ya miaka 6 kwenye ndoa ugonjwa unaamka.
Mm. Mm.
Ukaamka kwa dada, ukaamka si kwa nani mwingine, unanisubiria mimi. Unakumbuka? Nikasema hautakuja kwangu my friend.
Mm.
Utoke kwangu uje wapi?
Mm.
Kwako.
Mm.
Utoke kwako uende kwa nani? Kwa Kristo.
Mm. Mm.
Tulivunja hivyo vitu. Sio ukafikiri tunachokwambia sisi hatujakifanya na vingine bado tunaendelea navyo.
Amen. Mm.
Lazima ukusudie moyoni ya kwamba mimi nitapasua vifungo vyao, mimi nitazitupilia kamba, na kuzitupia mbali nasi kamba zao.
Amen. Amen.
Lazima uamue kwenye moyo wako kwamba mimi sitakubali, mimi sitakaa chini, kwa sababu pesa unapata lakini haiji kwenye utaratibu.
Amen. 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 Amen.
Utaratibu unasemaje? Utaratibu unasema natakiwa niwe na milioni 10 ndani ya mwezi. Wewe una shilingi ngapi? 300,000.
Mm.
Rudi kamuulize Mungu akupe utaratibu aliopanga kukutajirisha nao.
Mm.
Alafu rudi uone ambapo shetani amevuruga kila kitu, amevunja kila kitu. Anasema sawa, mwaka jana si amepiga uchawi, lakini bado hawajaondoa mfumo.
Mm. Mm.
Mfumo wangu bado nini? Upo vile vile. Kwa sababu tunapowapiga wazee wa ukoo, ndio maana nikamwambia watu mwaka huu ya going deeper.
Mm. Mm.
Tunapowapiga wazee wa ukoo, wameacha mifumo, wameacha utaratibu wao kwamba sawa, kwa sababu tulishatoa sana sadaka.
Mm. Mm. Mm.
Kila mwezi tulikuwa tunaweka 10,000, 10,000, 10,000. Kwa hiyo nafikia sehemu ile 10,000 inajiendesha nini yenyewe.
Yenyewe.
Ni kama mtu alianzisha biashara ya duka. Mwanzo utatoa mtaji nje unaingiza, unatoa mtaji nje unaingiza.
Mm. Mm.
Inafikia sehemu duka linakuwa limeshachanua, linaanza kwenda nini lenyewe.
Mm. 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 Mm.
Sasa hata ukimuua mwenye duka bado duka linafanyeje?
Linaenda.
Ndo Waarabu wako hivyo sasa.
Mm.
Kwamba hata uwaue, vituo vya mafuta vinaendelea.
Amen.
Vinaendelea.
Amen.
Serikalini hata alipokufa the late Magufuli, serikali ilidondoka?
Hapana.
Imeendelea kwa sababu kuna wamejenga nini?
Mm.
Utaratibu, wametengeneza mfumo.
Amen. Amen.
Sasa wewe ambaye uko huku chini lazima uamue. Lazima useme hichi kitu kinachoendelea, upuuzi unaoendelea kwenye familia yetu sikubaliani nao. Lazima nichunguze mpaka nijue shida ni nini. Lazima nichunguze mpaka nijue tatizo ni nini. Lazima nichunguze mpaka hichi kitu kife. Siwezi kuruhusu eti mdogo wangu anaolewa anaenda kuteseka tena. Siwezi kuruhusu sio eti mwanangu anaenda, sitaki.
Amen.
Na nimechunguza najua hichi kitu kiko kwetu.
Amen.
Hata kama wewe umeshapita,
Mm. Amen.
ua hicho kitu, chinja.
Amen. Amen. Amen.
Kwa sababu sisi kwenye familia yetu ni gadi, kwenye huduma yetu sisi majeshi yanatusongaga, lakini sisi tunayasonga mpaka wapi?
Visigino.
Visiginoni.
Amen. Amen.
Wewe Mungu unayenisikiza sasa hivi, Mungu amekuchagua wewe kusimamia hilo jambo.
Mm.
Amekuchagua wewe ili kupitia wewe avunje hivyo vitu vyote. Utamke maneno milima ing'oke, utamke maneno mito ikauke, utamke maneno miti iondoke.
Amen. Amen.
Sio kila mtu ana uwezo ulioubeba wewe. Ndio maana hata dada wewe unajua, there are times nikikwambia hili jambo atanijua huyu mimi ni nani.
Mm. Mm.
Wewe unajua attitude yangu.
Mm. Mm. Amen.
Nitaenda nalo mpaka nione mwisho wake, ama zao ama zangu.
Amen. Amen.
Lakini kwamba eti nikae nione mtu anamnyanyasa mtu, sijui nikae nione hichi akijenda, iwe nimekwambia iwe sijakwambia, utakuja tu kushtuka baadaye sana.
Mm.
Dada, unajua kulikuwa na hii trend ya magonjwa hivi, lakini sasa hivi nini haipo.
Mm. Haipo.
Kwa sababu gani? Kuna mtu alifanya maamuzi.
Amen. Amen.
Wanangu, msione tunasimama Jumapili, msione tunasema pale mambo ngee mambo ngaa.
Mm.
Ungegundua tuna maamuzi nyuma ambayo tumeshafanyeje?
Tumeyafanya.
Tumeshayafanya, tumeshajiapiza kwamba iwe isiwe mambo yatakaa sawa, hata shetani atufanyie kitu gani.
Amen. Mm. Amen. Yani. Amen.
Hivi hao wangejua yalotukuta msimu wa Krismasi.
Mm. Hatari.
Wanaonaga ile meme ambayo inasema miti ya Krismasi imekuja baada ya shughuli.
Ya shughuli kupita.
Mtu atasema palipendeza, palipendeza.
Mm.
Ili tulazimu tuchukue maamuzi ya ghafla.
Mm.
Kwa sababu kila kitu tulichoagiza na rafiki yetu ambaye Mungu alimpa neema kutoa sadaka zake, mpaka tunapoongea na wewe leo, miti haijatoka bandarini.
Mm. Mm. Mm.
Wewe unafikiri tutaka pawe vile? Watu walisema pamependeza sana, lakini ungejua the original idea. Lakini sisi tulijiapiza.
Mm.
Tukasema shetani unafikiri utatutesa kwenye hili, unafikiri utashinda?
Mm. Mm.
Na sisi tulijua anapigana na nini.
Mm.
Tulisema tutafanya kila tunachokiweza kwenye hichi hichi tulichonacho.
Mm. Mm.
Mungu akamuuliza Musa, una nini mkononi mwako?
Amen.
Mungu hasubiri ukue. Oh mama, you are saying that because you are so strong. My friend, I started as a little kid with nothing but the word of Jesus in my mouth.
Amen. Amen.
Nilikuwa sina kitu, sikuwa na hela, sikuwa na hii confidence, lakini nilikuwa na Yesu na maamuzi.
Amen. Amen. Mm. Mm. Mm.
Maamuzi mwanangu ufanyiwi na mtu.
Mm.
Maamuzi unafanya nini? Mwenyewe.
Mwenyewe. Amen. Mm.
Bwana Yesu asifiwe. Dada, zamani ndoa ilikuwa inakupelekesha sana.
Amen. Mm. No.
Unasema mimi jamani dada, nataka niolewe, nataka hichi, nataka kile, dada, dada.
Mm. Mm. Mm.
Mwanaume ukimwangalia haeleweki.
Mm.
Hicho unachoking'ang'ania hakieleweki.
Kabisa mama.
Tulifika sehemu ukafanya maamuzi.
Mm.
Hili jambo linalonipeleka linipeleke kwa shetani.
Mm. Mm.
Sitaki tena.
Mm. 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 Mm.
Siku ulipoamua ndio siku Mungu aliyokuambia malizana naye kaka.
Mm. Mm.
Malizana naye.
Mm. Mm.
Ukiwa huna direction yoyote nyingine zaidi ya hayo maneno, ukaniambia dada, Mungu ameniambia hivi, na mimi kwa sababu nimechagua kumwamini Bwana nakaa naye.
Mm. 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 Amen. Amen.
Sasa unataka kuona cycle zinavunjwa, achana na mambo ya kujionea nini huruma.
Mm. Amen.
Nilikuwa namsikiza mtumishi mmoja wa Mungu anaitwa Adeboye.
Mm.
Anasema alikuwa na jambo linamsumbua yeye na mke wake, dada.
Mm.
Akamwambia mke wake anafunga 40. Anakwambia nilifunga siku 40, siku ya mwisho ile jambo halijaondoka.
Mm.
Nikamwambia mke wangu usiendelee kufunga, unakonda sana.
Mm.
Akasema mimi nile nina gani?
Mm.
Tutafunga mpaka Mungu atakapoamua kutujibu.
Mpaka tutaka.
Wao waliamuka kwenye njia.
Mm.
Walifunga siku 120.
I say.
Unaelewa ninachokwambia?
Mm.
Walifunga siku ngapi?
120.
Lakini Mungu alipokuja kuachilia neema yake, yule baba kwa mara moja kanisa lake linaingiza watu 100,000 dada.
Mm. Mm.
Mara hii wana ibada hizi.
Moja, tatu.
Ukimwangaza, I tap into your anointing, baby, tap into my maamuzi.
Mm. Amen.
Lazima ujue uhalisia wa ninachokifanyaje, ninachokifanya.
Mm.
Usifikiri tunalalaga tu na kuamka unasikia raha kusikiza kipindi.
Mm.
Tumefanya maamuzi. Hichi kipindi sio chepesi.
Amen.
Imagine nimekwambia tuna msiba upande wa mume wangu.
Mm. Mm.
Lakini tumekuja tunafanya, tunaondoka tena kwenda wapi?
Msiba.
Msibani. It's not easy.
Amen.
Bado kesho siku nzima tunashinda msibani. Bado Jumapili tuwepo ibadani.
Mm.
Bado turudi kukonsole. Wale ni wakwe zangu.
Mm.
Unaona ninachosema?
Mm.
Sio kitu chepesi.
Mm.
Lazima uamue kuamua, mimi sitanyanyasika na hili jambo. Unajikuta we ni mchoyo, mimi nitakuonesha sikai na Bwana mchoyo.
Amen.
Unaelewa ninachosema dada? Ndio vitu tulivyokuwa tunajadili jana.
Amen. Mm.
Sitakaa na mtu wa staili fulani na wala umwambii. Ndio maana nikakwambia dada, watu wanasema nitaomba, watu hawasemi nitaomba, mpaka kwenye moyo wangu nitakaposema sasa limefikia nini mwisho.
Mm. Mm. Nitaomba. Mm. Mwisho. Amen. Amen. Amen.
Achana na hizi story za Bwana atafanya, Bwana ataniridhia. Anakuridhia kwenye message.
Mm.
Yesu mwenyewe alipewa jina lipitalo majina yote baada ya kujitundika msalabani, alikusudia moyoni mwake.
Mm.
Wale watu waliojenga mnara, Mungu alisemaje?
Amen. Mm.
Hawa wamekusudia, watafika huku juu.
Mm.
Mungu akashuka nini chini?
Mm.
Kilichomshusha ilikuwa ni nini? Maamuzi yao. Wewe una maamuzi gani unaotakiwa kufanya usiku wa leo?
Amen.
Oh, nakusudia moyoni nadondoka. Kudondoka sio tatizo.
Mm.
Ulikuwa unazini mara 10 kwa wiki.
Mm.
Ukidondoka mara moja uone kwamba hiyo ni success?
Mm.
Uone kama hiyo ni maamuzi umefanya? Ulikuwa unakunywa bia 7, ukinywa bia 4, uone hayo ni maamuzi ulifanya kwamba nimekusudia sitalewa.
Mm. Mm.
Hata ukishika hivi chupa unaisogelea unakunywa, lakini ni tofauti na ambavyo ulikuwa unafanya.
Mm. Mm.
Hausikii guilty moyoni. Umekusudia kusoma Biblia mwaka huu. Wewe una kitu gani ulichokiona nyumbani kwenu? Nyumbani kwenu wamejaa waganga, nyumbani kwenu wamejaa wazinzi, nyumbani kwenu wamejaa maskini.
Mm.
Unatobolea wapi? Wewe mimi nilikuita nikakwambia nini kuhusiana na mambo ya kupata hela
Mm. Mm. Uliniambia kwetu wote maskini na hatuna mtu tajiri wa kutusaidia.
ambaye atatutoboa, tutatoboa familia nzima?
Mm.
Nikakwambia njia ni nini?
Maombi, maombi, hamna utajiri.
Njia ni nini? Njia ya maombi. Nikakwambia unakufa hivyo hivyo milele.
Mm.
Hivyo hivyo. Sasa watu wengi wana uongo kichwani kwao.
Mm.
Wana vinyoka nyoka.
Mm.
Ngoja niolewe na mwanaume, mwanaume atanipa hela. Wewe unaijua hela ya mwanaume wewe?
We.
Unafikiri wote mtakuwa na raha kama anazopata mimi?
Mm.
Maana mimi, wewe Melebi ni shahidi, mimi nimepata neema.
Mm. Mm.
Hata pamoja na baba yake ajue na hela kiasi gani, ananipa.
Mm.
Ananipa, yani ananitunza.
Mm.
Sio kila mtu ana neema ya staili hiyo, na si ni mashahidi. Hata we mwenyewe unajua dada.
Amen.
Sio kila kitu ambacho unamwona mwenzio kapewa na wewe utafanya nini?
Utapewa.
Kazana.
Mm.
Mungu anakwambia tafuta hela omi, nasubiri nitaolewa na mtoto wa Kikwete.
Mm.
Unaona naye wapi kwanza huyo mtoto wewe unashinda ibadani asubuhi mpaka jioni? Wewe dalili uzijui dada kwamba wewe utaolewa na bwana mlokole.
Mm. Mm. Mm.
Dada, dalili uzioni.
Amen. Amen.
Unang'ang'aniaje vitu ambavyo hujajiandaa navyo? Huyo mtoto wa Kikwete ulimtoa wapi?
Mm. Mm. Mm.
Unaelewa ninachosema dada?
Amen.
Una msuli gani wewe kula na kisu na mwenyewe hujui unaenda kuolewa na nani?
Mm.
Mungu anakuandaa according kwa vile ambavyo kule unaenda.
Amen.
Wewe unaambiwa uombe, basi omba, kinyume na mafuriko yasitokee kwenye nchi. Huombi, husali. Haya, huyo bwana unamtoa wapi? National affairs zote uzijui.
Mm.
Unaenda kuona kwa miradi yayo.
Mm.
Unaolewa na nani? Afu nataka niwe mke wa mbunge. Mbunge wa wapi? Labda wa kuzimu.
Amen.
If what I'm talking makes sense.
Amen. Amen sana mama, sana. Mm.
Unaelewa ninachosema? Yaani watu kwenye huu mwaka tuache kuishi kwenye uhalisia fake.
Mm. Amen.
Kujidanganya mambo fake.
Mm.
Oh, nitampata tu. Unampata wapi? Fanya maamuzi. Ukifanya maamuzi, roho iliyoko nyuma utaratibu inaambatana na wewe.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naomba nisomee Isaya 23.
Amen. Neno la Mungu linasema hivi: Isaya 23 mstari.
Mstari wa 3 hadi wa 4 dada.
Amen. Kwa hiyo watu walio hodari watakutukuza, mji wa mataifa watishao utakuogopa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo watu walio hodari watafanya nini? Kwa nini watu hodari wakutukuze?
Watakutukuza.
Kwa sababu wewe utakuwa hodari kuliko wao. Neno la Mungu linasema Danieli alipambanishwa na wachawi.
Amen. Mm.
Wachawi walimhara.
Mm.
Kwa sababu walimpima wakagundua katikati ya sisi wachawi, huyu ni mchawi wa nini?
Mm. Nambari 1.
Musa alitupa fimbo na wao wakatupa fimbo.
Mm.
Fimbo ya Musa ikala zile fimbo zao.
Mm.
Huwezi kutukuzwa na watu hodari kama wewe mwenyewe sio nini?
Mm.
Sio hodari.
Mm.
Unatukuzwa na nani sasa?
Mm.
Nyumbani kwenu masikini, nani anayekutukuza? Neno la Mungu liko very straight. Hekima maskini haifanyi nini? Haisikilizwi.
Mm. Mm.
Kwa sababu utatoa hekima, huna hela kuchangia. Nimewaambia mpaka last Sunday. Oh, mimi nadhani tulime eka 10, basi toa hela eka 1, agege agaga. Agege agaga ya nini? Toa hela. Ndio maana mjini hapa vitu hivi viwili, uwe na Yesu na uwe na hela, unatoboa.
Mm. Amen.
Nimewapa watu mfano, tunapanga trip ya kwenda Morogoro. Nina uwezo wa kuleta abudi 15.
Mm.
Hamna negotiation, ni wewe kupanga kinguo zako na kwenda wapi? Morogoro. Sasa kama hela hamna unapakije?
Mm. Mm.
Mnabaki mnaangalia na Bwana asifiwe, tunaomba tutoe tangazo, ile trip yetu imefanyaje? Imeahirishwa kwa sababu imesogezwa mbele kidogo mpaka 2028.
Imesogezwa mbele. Mm.
Kwa nini 2028?
Mm.
Kwa sababu umegundua miezi 6 uliotangaza ile tangazo imetolewa 100,000 na watu.
Mm.
Ama waliotoa hela wamekupa masharti yao.
Mm.
Oh, kama tunatoa sisi hela, kama unataka nichangie naomba uweke hiyo trip weekend. Mungu amekwambia Alhamisi na Ijumaa, wenyewe anakwambia Jumamosi na Jumapili. Unaona ninachosema? Ukiwa huna financial independence, watu wanakupelekesha dada.
Amen. Mm.
Ndio maana mimi huwa naambia ninaamini kwenye kumpa mtu awe na kitu chake. Sio kila saa una dada, naomba hela sadaka, dada, naomba hela kile, dada.
Mm.
Hata kama unataka kununulia mwenye kitu huwezi.
Mm.
Kwa sababu utaniomba 10,000 asubuhi na iona 10,000 yangu tena jioni. Sasa hiyo ni zawadi gani?
Mm. Mm.
Sasa mimi sijui kama watu wanakerwa na hivi vitu kama mimi ninavyokerwa.
Mm.
Sijui. Yaani sijui wenyewe wamejifunza nini. Unaelewa dada?
Mm.
Sijui mwaka jana umekuonesha nini. How much of a fighter are you ready to be?
Mm. Mm.
Unanielewa? Mama, niko kwenye hali ngumu, mimi nimewahi kupita kwenye hali ngumu kuliko wewe.
Mm. Amen.
Mama, sijui sijala, hata mimi sijawahi kula. Kuna kipindi tulikuwa tunakula mkate wa ngano wa kuchemsha nyumbani.
Mm.
Kuna kipindi kulikuwa na giza nyumbani.
Mm.
Mnapenda mbalamwezi kwa sababu mnakaa nje, umeme hamna.
Mm. Mm. Mm.
Usiniletee mimi habari za, lakini tulifanya nini?
Maombi.
Maamuzi, maombi, tuliomba, tuliomba, tuliomba.
Amen.
Tena Mungu akiona unaomba umeshafanya maamuzi, anakuletea msaada.
Amen.
Ataleta malaika, atamleta Mama Mocky, atamleta dada Melebi, ataleta watumishi wengine, atamuinua mchungaji wako wa fellowship wa pale mtaani, ataleta watu watakao kuelekeza kupasayo kutenda.
Mm.
Neno la Mungu linasema Kornelio aliwapa watu sadaka nyingi na kumuomba Mungu daima, daima.
Amen.
Consider the word daima. Huyo ni mtu anaye anaomba.
Amen.
Wewe una hela, kwa nini uombi? Wewe unalala una raha gani?
Amen.
2024 imeanza.
Mm, mm,
Huna hela, kwenu hawana hela, hamna tajiri wa ukoo ambaye anakupenda.
mm.
Unajua dada, kwetu sisi tuna tajiri, si unamjua?
Mhm.
Afu tajiri anafanyaje?
Mm. Anakupenda.
Balaa.
Mm.
Sasa mimi nina bahati kwamba hata nikimpigia simu tajiri wa ukoo, tajiri anafanya nini?
Mm. Anapokea.
Lakini zamani alikuwa anipendi sawa sawa.
Mm.
Sasa hivi mimi na tajiri ndo tuko kololo.
Mm.
Sasa huko mwanzo tulifanya nini? Tuliomba.
Mm.
Na ananipenda kwa sababu anaona nina sound mind.
Mind. Amen. Amen.
Anaona mimi sina mambo ya kijinga, lakini sio kweli kwamba mambo ya kijinga sikuwa nayo.
Mm.
Kipindi najiandaa mpaka nayamaliza, yeye ananisogelea, hakutani na harufu ya ujinga. Wewe unaniambia mimi nikusaidie, nikusogelee, hutaki kusali.
Amen.
Nakupa maagizo ufanyi, umejaa usnitch. Nikusaidie wapi mimi? I can't.
Mm.
Kwa sababu natazama, okay, you want me to help you, lakini bado wewe huwezi kusaidia watu wengine.
Mm.
Neno la Mungu linatupeleka kwa yule mtu ambaye alienda kwa mfalme, alikuwa na deni, anadaiwa na mfalme.
Mm. Mm.
Mfalme akafanyaje? Akamsamehe.
Akamsamehe.
Yeye akatoka akaenda kumtia roba anayemdai.
Mm.
Mtu aliyekuwa kwa mfalme akimuona yeye akisamehewa, akaenda kumwambia mfalme, unaona kitu ambacho mwenzio anakifanya?
Mm. Mm.
Wewe umemsamehe, yeye kaenda kumtia mtu roba.
Mm.
Yule alirudishwa pale akaulizwa swali, kwa nini unafanya hichi akati mimi sikukufanyia wewe hivi? So many people are like that.
Mm. Mm.
Sasa that's biblical. Mfalme akasema chukuliwa, ingizwa ndani.
Mm. Amen.
Wewe unataka usaidiwe, wewe umefanya maamuzi kiasi gani kusaidia wengine?
Mm.
Wewe unataka upendo, wewe unapenda wengine, unataka nikupe attention, wewe umempa attention nani?
Mm. Amen. Amen. Amen.
Oh mama, nijibu, wewe ulimjibu nani? Let's just be honest.
Mm. Mm.
Umefanya maamuzi gani 2024?
Mm. Amen. Amen.
Mama, natamani Mungu anione. Hivi unajua dada, wewe ni shahidi. There are times Mungu ananipa vitu mkononi mwangu, nataka kuwapa watu, Mungu ananizuia.
Mm. Mm.
Anasema usiwape.
Mm.
Wana tabia nini mbaya, wanyanyasaji.
Bye. Mm.
Ukiwalisha wakashiba watanyanyasa zaidi. Imagine Mungu anasema hilo neno kwa wewe unayenisikiliza.
Mm.
Kitu kiko kabisa ndani ya uwezo wa mtu kukusaidia, lakini Mungu anakunyimia. Sasa lazima urudi kwa Mungu ujifunze, kwa nini sisaidiwi?
Amen.
Ukionana na Mungu kwa staili hiyo, Mungu akakwambia mwanangu, acha hiyo roho mbaya.
Mm.
Ukitii Mungu anachokwambia, Mungu atakushangaza sana.
Amen.
Sasa hivyo ni kati ya vitu vichache sana ambavyo kwenye hili somo la Jumapili nataka kuongea na watu. Watu wana michezo dada.
Amen. Mm.
Watu wanafikiri sisi tunafanya rakaka rekeke tunapenda.
Mm.
Hakuna karama ya maombi.
Amen.
Kwenye karama zilizoandikwa pale, maombi sio karama.
Mm.
Maombi ni maamuzi.
Mm.
Kukaa kwenye maombi muda mrefu ni maamuzi. Dada wewe unanionaga nakwambia dada, leo ni siku yangu ya kukesha.
Mm. Mm.
Dada nasikia kuzimia mimi, nakaa na mi Red Bull hapa, naweka minyimbo hapa, nafanya night vigil kuanzia jana yake mpaka kesho kutwa yake saa 4 asubuhi.
Mm.
Alafu ukinikuta kwenye mkesha, you want to be like Mama Mocky.
Mm.
From where, my friend?
Mm. Amen.
Unaelewa nachosema?
Mm.
Nataka niwe na ndoa njema kama ya Mama Mocky. Wewe unajua mimi nanyamaza kiasi gani?
Mm.
Wewe unajua mimi napambana kiasi gani? Yaani nataka na mimi nitulie kama dada Melebi, ndoa isinipelekeshe, kwa sababu mtu anayepelekeshwa hata kificha unamuona.
Mm. Mm.
Mimi ndo nichague nataka kuolewa mwaka gani. Unajua dada Melebi anachokifanya?
Mm.
Unajua ana give up kiasi gani?
Mm.
Sasa mwaka huu ni mwaka mtamu sana kwa wale watakaomuonyesha Mungu juhudi, Mungu atawaridhia.
Amen. Amen.
Unajua dada, mimi nilikuwaga sielewi kama Mungu ana tabia, anaweka kipimo, anasema nataka nimuone Amoke kuanzia hapa mpaka hapa.
Mm. Mm. Hapa.
Ukifika mpaka hapa aje nusu.
Mm.
Anasema mwache ajivute.
Mm.
Mwache ajivute. Si anasema ananipenda, mwache ajivute.
Mm.
Unajivuta tena mpaka hapa, mwache ajivute.
Mm. Mm.
Hapa uko hoi mama, ulimi uko nje muda huo.
Mm.
Hela hauna, nywele mbaya, mwili mbaya, umejaa machunusi. Sasa mwache ajivute, unajivuta tena mpaka hapa.
Mm.
Sasa watu wengi wakifika hapa ndo unaliona giza, ndo unaiona mauti, ndio unaona kukosa nini kibali.
Mm. Mm. Mm.
Kama hauzijui ishara, giza linapokuwa nene sana, pitch black, hiyo ni saa 8 usiku kwenye ulimwengu wa roho.
Mm.
Vuta kidogo itafika saa 11.
Mm.
Ninaikwambia mimi na wewe Melebi ni mashahidi.
Mm. Amen.
Bwana Yesu asifiwe, ni mashahidi.
Amen.
Tumetoka kwenye kuendesha magari ambayo hayana vioo. Unakumbuka ile Vitz ya saa ya kwanza?
Nakumbuka mama.
Haina kioo, kudadeki, Vitz imewekwa pazia hiyo.
Mm.
Mwendo mchubu huku, watu tuko namna hii. Ha, mvua ikinyesha, pazia una... Tumetoka huko saa 8 za usiku.
Mm.
Usione leo watu wananenepa vile, eti unafikiri Simon alikuwaga mzuri vile. Toka lini jamani?
Mm.
Eti watu waga wananiambia mimi dada so many times, na wewe waga unaniambia, hey mama una skin tone nzuri.
Mm.
Yaani mtu akikusa, unanijua mimi nilivyokuwa mweusi wewe?
Mm.
Unaijua shingo yangu originale mama? Watu wanajua nilivyokuwa na chunusi mbele.
Mm. Mm.
Wanajua tulivyokuwa tuna vipara huku mbele, nywele zimekatika kwa kusuka yebo yebo.
Mm.
Leo hii una wigi, unabadilisha mawigi matano. Yalianza na sisi kufanya nini? Maamuzi. Na ukifanya maamuzi, Mungu atayatest maamuzi yako, ajue mnafika hadi wapi.
Amen. Amen.
Unasikia ninachosema? Kuna mtu anakutext eti mara ya kwanza, anakutext mara ya pili, mara ya tatu anaacha.
Amen.
Kwa sababu haumjibu. Safiri salama,
Amen.
tutaonana baadaye.
Baadaye. Mm.
Kwa sababu wewe unipendi.
Mm.
Wewe hukumaanisha kufanya kazi na mimi. Kwa sababu na mimi lazima nipime nini moyo wako.
Mm. Mm.
Watoto wangu wanaelewa mimi nilivyo.
Mm.
Nina tabia kama za Mungu.
Mm.
Unataka kuona Mungu anakuhudumia. Unataka kuona utaratibu unavunjika.
Mm.
Kusudia moyoni.
Amen.
Wakusudiaji utawaona.
Amen.
Dada, unakumbuka si kipindi tunaenda kwa Mwakasege tunajua tunaenda nyumbani kufanya nini?
Mm.
Tunalia, tunalia, tunalia.
Mm. Mm. Mm.
Mziki ule wa mwisho unawashwa, bado tunalia.
Mm.
Mziki unazimwa, bado tunalia.
Mm.
Kina mzee Lukumai wanashuka, bado tunalia. Watu wanaondoka wote, bado tunalia. Mpaka taa zinazimwa.
Mm.
Ndo tunafatwa.
Mm.
Jamani nendeni wapi?
Nyumbani kwenu.
Nyumbani. Sisi kushika viatu vyetu mkononi, mdogo wangu, maana hapo tena mchana tumevaa viatu virefu, usiku tena hatuwezi kuvaa.
Mm. Mm. Mm.
Kuelekea kituo cha nini? Cha daladala.
Mm.
Twende nyumbani.
Mm.
Tulikusudia wapi? Moyoni.
Moyo. Amen. Amen.
Kusudia moyoni mwako. Hamna mtu aliyekusudia Mungu akamtupa nje.
Amen.
Mimi sijawahi kuona.
Amen.
Wewe umewahi kuona Mungu atachelewa, na anavyochelewa anakutesti.
Hapana. Mm.
Mungu lazima akutesti.
Mm.
Atakutesti wewe, anamtesti na yule. Kwa sababu kuna saa dada, wewe unaujua moyo wangu.
Amen. Mm.
Kuna saa unasikia mtoto ana shida mpaka unakuwa triggered kwenye moyo.
Mm.
Hapana, hili haliwezekani. Sasa wewe pale ndo unaponibetray sasa.
Mm.
Ah, dada, mimi naona hili jambo tulifanye tu.
Mm.
Mimi siwezi, nakwambia, lakini tulikubaliana tuache tuone mtoto atakuwa hadi wapi.
Mm. Wow. Mm. Amen.
Tuende tuone, tunakubaliana tena, tunamwacha mtoto tukuone. Wewe si umesema unaweza, unampenda Yesu, ukilala na njaa Yesu utampenda?
Mm.
Eh? Usipovaa nguo mpya Yesu utampenda?
Mm.
Usipopata viatu Yesu utampenda?
Mm.
Hautatukana watumishi wake.
Mm.
Sasa usiku wa leo nataka nikuombee wewe ambaye unataka kufanya maamuzi.
Mm. Amen.
Wewe ambaye umekusudia hautakuwa na ndoa mbaya, kwa Mungu akuletee hekima.
Amen. Amen.
Wewe uliyekusudia utakuwa wa kwanza kuwa tajiri nyumbani kwenu.
Amen. Amen.
Tunafanyaga hizi declaration, you shall be the first one in your family.
Amen.
Lakini umekusudia moyoni?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umekusudia moyoni?
Mm.
Jana si tulikaa tukafanya maamuzi mengine tukakusudia wapi?
More.
Moyoni.
Mm.
Kwamba tutasukuma hili jambo mpaka tuone matokeo.
Mm. Amen.
Labda Mungu aseme hivi ndivyo itakavyokuwa, tafuteni hekima ya namna ya kufanyaje ya kukaa.
Mm.
Lakini kama Mungu hajakwambia mtakufa maskini, usikubali kukaa kwenye umaskini.
Amen.
Kama Mungu hajasema wewe utapata mapenzi, usikubali kuishi kama mbuzi.
Mm.
Oh, hichi ndo kikombe changu Yesu babu, mpaka unasema hicho kikombe utakinywea. Yaani usijikute kwa kifupi. Hivi ninachosema dada, watu wanaelewa.
Amen. Amen, dada, tunaelewa. Amen.
Yaani wanaelewa kwamba kuna namna ukishakusudia jambo nalo litafanikiwa, utaliona mbele yako.
Mm. Amen.
Mungu akamwambia Yoshua, simama, shughuli hii inakuhusu wewe na si tuko nyuma yako, lakini mwenye shughuli ni nani?
Amen.
Wewe, sio mimi Meledi.
Mm.
Wewe unakwenda kuolewa na mwanaume wako, shughuli hainihusu mimi, lakini mimi nina kazi ya kukwambia wewe kwamba kwenye hili mdogo wangu kazana, kwenye hili mdogo wangu kazana, hii shughuli inakuhusu nani?
Mm. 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 Mm.
Wewe.
Wewe.
Usipokazania hivi vitu, mwishoni hautakuwa na mwisho mzuri.
Mm. Amen. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Nataka kila anayenisikiliza,
Amen. Mm.
nataka kila unayenifuatilia, kila ambaye Mungu amekupa kukaa chini yangu, unataka Bwana akuridhie.
Mm.
Mungu aridhii watu vigeugeu.
Mm.
Mungu anawatema lukewarm people, anawatema.
Mm.
Nataka kwenye moyo wako ukusudie, siombi kitu kingine chochote.
Mm.
Nataka kwenye moyo wako ufanyeje? Ukusudie.
Ukusudie.
Kama unaumwa utapona.
Amen.
Kama una huzuni utakuwa na furaha.
Amen.
Lakini nataka moyoni mwako ukusudie. Na mtu anayekusudia maana yake nini?
Amen. Mm.
Hatakubali kufarijiwa.
Amen. Amen.
Unaelewa nachosema?
Amen.
Hela kidogo haitakufariji.
Mm.
Angalia how much you are worthy. Mimi dada nilikuulizaga swali siku moja, ngoja niwaambie watu.
Mm.
Nikasema dada, mimi sio kwamba sijui nina upako.
Mm.
Najua nina upako. Lakini kwa nini upako unashindwa kunilisha?
Mm.
Kwa nini Mungu haniridhii kwenye hela?
Mm.
Siku tuliyokusudia Mungu akaanza kuniletea watu.
Mm.
Watu wakaanza kuona neema niliyoibeba.
Mm.
Watu wakaanza kunipa mkono wa shirika bila manyanyaso, bila kitu chochote.
Mm. Mm. Mm.
Ukiwaambia watu how many people are giving me money, watu hawataamini.
Mm.
Tena wanaandika kabisa, hii sadaka iende kwa nani?
Mm. Kwa mama.
Kwa mama.
Mm.
Wananivalisha like nobody's business.
Mm.
Lakini niliamua na Mungu aliniweka kwenye kipimo.
Mm. Mm.
Alipitisha hela za watu, akaona nitapeleka.
Mm. Mm.
Alipitisha hela zako Meledi, nitakupa.
Mm.
Alipitisha hela za nyumbani, nitatoa.
Mm.
Lazima kuweke kwenye nini? Kwenye kipimo.
Amen.
Popote unaponisikiliza, fanya maamuzi leo.
Mm.
And don't back up.
Amen.
Usirudi nini? Nyuma.
Nyuma. Amen.
Amua. Na ninaposema uamue, kama ni issue ya mahusiano, kama ni issue ya nini, usiende kuulizana na huyo mtu, usiende kumfuatilia huyo mtu, omba.
Mm.
Mwambie Mungu, nipe hekima ya namna ya kufanya nini, ya kufanya, kwa sababu maneno hayabadilishi mambo.
Amen. Mm.
Kinachobadilisha mambo ni yale maneno utakapoamua kuyacharge kwenye ulimwengu wa nini, wa roho.
Amen.
Kumwambia Mungu, ninataka hili jambo liishe, nionyeshe namna ya kufanya, nipe hekima.
Mm.
Mungu atakwambia sasa, hapa ongea, hapa nyamaza kimya, hapa muache, hapa ili alitamuua huyu, atavuka salama, ngoja uone.
Mm. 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 Mm.
Usipompa hichi Jumapili atakuja, usipofanya hivi huyu atafanya.
Mm. Mm.
Maybe how many times mimi nakwambiaga nakuwekaga kwenye kipimo na ujui.
Mm.
Tena ndo unakuwaga huna habari.
Mm.
Ni zamani, I don't do that nowadays.
Mm.
Lakini nitakwambia dada, nilishangaa. Dada, nilikuonesha hela zangu.
Mm.
Hata hukuonekana kutingishika.
Mm.
Ndio kwanza ulimshukuru Mungu.
Alafu niambia dada, kumbe ulikuwa unanitesti.
Mm.
Mwenzako hata habari nilikuwa nini sina.
Si. Mm.
Sasa Mungu atakutesti. Haya maamuzi umeyafanya kweli?
Mm.
Kwa sababu kesho asubuhi tu utaamka na janga.
Mm.
Itapigwa simu, baba akadondoka, inatakiwa milioni 3.
Mm.
Sasa unawaza milioni 3 niitoe au nirudi mbele za nani?
Mm.
Za Mungu nimuulize hii hela ni ya wapi?
Za Mungu. Mm.
Wanangu walinisimulia ushuhuda waliokuja hapa, walikuwa wametoka mkoani.
Mm.
Wakasema walikuwa wanajiandaa kupiga bati.
Mm.
Kipindi wamekusanya hela ya kupiga bati, mama mkwe akawa anataka ile hela.
Mm. Mm.
Anapiga simu kila siku.
Mm.
Mama wa huyo, yani binti ambaye mama yake ndio alikuwa anataka hela, aligoma kutoa ile hela.
Mm.
Akasema mama, hii hela sikupi. Mpaka mwanaume akasema jamani, si umpe. Akasema no. Tumeomba miaka yote tuweke bati.
Mm.
Hela imepatikana. Tulishakusudia moyoni hii hela ni ya nini? Ni ya bati, sio hela ya kumpa yeye. Unaelewa dada?
Mm.
Wanasema walipoamua siku hiyo kwenda kununua mbao, wakanunua bati. Tangu siku hiyo simu haikupigwa.
Tena.
Manake ilikuwa ni nini? Mungu alikuwa anawatest.
Mm.
Nikiwapa hii hela mtafanyia kitu nilichoelekeza.
Mm.
Unaelewa ninachosema?
Amen.
Baba, katika jina la Yesu.
Amashanda ya kataya.
Mungu, tunasema asante kwa ajili ya session nzuri sana ambayo umetupa.
Mm.
Asante kwa sababu huu ni mwanzo wa mwaka 2024. Sasa kazi imeanza.
Amen. Mm.
Mungu, nami ninawaleta watoto wako mikononi mwako.
Mm.
Leo hii tunajua kila mgonjwa unamponya.
Amen.
Leo hii tunajua kila asiyefaa atafaa. Leo hii tunajua kila asiye na amani atakuwa na amani.
Amen.
Leo hii tunajua kila asiye na raha atakuwa na raha.
Amen. Amen.
Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu, ninatangaza kuanzia muda huu ya kwamba yoyote ambaye anapita kwenye utaratibu usio sawa, ukampe neema ya kufanya maamuzi.
Amen.
Ukampe neema ya kufanya maamuzi. Na kwenye hayo maamuzi ukampe neema ya kujua utaratibu anaopaswa kufuata.
Amen. Amen.
Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninapoweka mkono juu ya kichwa cha Melebi, ninaweka mkono juu ya kichwa cha kila mtoto anayenisikiliza.
Mm. Mm. Amen.
Hekima yako ikae juu yao, maamuzi yako yakae juu yao, faraja yako ikae juu yao.
Amen. Amen.
Mungu, ulipomuingiza Nuhu kwenye msimu mpya, kitu cha kwanza alichokifanya alikutolea sadaka.
Amen.
Mungu, watoto hawa wanaingia kwenye namna nyingine ya maisha.
Mm.
Tunaingia kwenye 2024 nyingine tofauti na ya mwanzo.
Mm. Mm.
Wanahitaji mawazo mapya, wanahitaji fikra mpya, wanahitaji kujua namna itakayowafanya wajue namna ya kufuata utaratibu sawasawa na mapenzi yako.
Mm. Mm.
Ninaziombea Mungu sadaka zote ambazo watazitoa usiku wa leo, ya kwamba zikawape hekima ya kuenenda kwenye maamuzi wanayoyafanya, zikawape hekima ya kujua nini cha kufanya.
Amen. Amen.
E Bwana, katika maamuzi mapya walioamua ya kwamba umaskini bye bye, walioamua kwamba uchangudoa bye bye, walioamua kwamba magonjwa bye bye, walioamua kwamba mateso kwenye ndoa bye bye, walioamua kwamba manunguniko bye bye, ndoto mbaya bye bye, sintofahamu bye bye, katika jina la Yesu Kristo ninatangaza ya kwamba kama ambavyo sadaka ya Yesu msalabani ilitufungulia wokovu, ninatamka Bwana sadaka zao watakazozitoa usiku wa leo zikawafungulie mawazo mapya, zikawafungulie fahamu mpya, zikawafungulie utaratibu mpya.
Mm. Amen. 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 Amen.
Baba, hizi sadaka ziwape neema ya kufika kwenye ibada yako siku ya Jumapili, ili Mungu tutakapopita kwenye hili somo, ili Mungu nitakapowaonesha dalili, ili Mungu atakapoziona ishara, wajue ya kwamba ni wewe unasema na wao.
Amen. Mm. Amen.
Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, nasimama kinyume na kila aina ya roho ya kukata tamaa, nasimama kinyume na kila aina ya roho ya kurudishwa nyuma, nasimama kinyume na kila aina ya roho ya kutokusaidiwa, nasimama kinyume na kila aina ya watu wabaya waliowazunguka, wanaowaambia haiwezekani, wanaowaambia hautasogea, wanaowaambia kwamba wewe utaishia hapa hapa.
Amen. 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 Amen.
Mungu, sijali naongea na mtoto mdogo au naongea na mtu mzima wa miaka 50, 60, 70 hadi 80, lakini ninatangaza kila anayesikia sauti hii sasa na baadaye ataingia kwenye fikra mpya.
Amen. Mm. Amen.
Ataingia kwenye fikra mpya.
Amen.
2024 ataingia kwenye kibali kisichozuilika, kwa sababu yeye ataanza kuchagua kwanza kuto kuzuilika.
Amen. Amen.
In the mighty name of Jesus. Kila magonjwa yanayorudisha nyuma leo yanapigwa. Kila mafungo yanayorudisha nyuma leo yanapigwa.
Amen.
Kila ubaya unaowarudisha nyuma leo unapigwa.
Amen.
Ninatangaza utakuwa ni mwanzo wa maneno mema mengi.
Amen.
Ninatangaza utakuwa ni mwanzo wa breakthrough kubwa.
Mm.
Ninatangaza utakuwa ni mwanzo wa vitu vipya kutokea katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Popote palipokuwa pana wauma patakaa sawa, palipokuwa panaonekana hapawezekani patawezekana.
Amen. Amen.
Mungu, ninawaombea wasichana wote ambao wako kwenye mahusiano, chochote unachotaka kukisukuma kiende mbele, kiende mbele.
Mm. Amen.
Chochote unachotaka kukisukuma kitokee, Bwana kitokee. Hata wale ambao hawajaingia, Mungu ninaomba ukaseme nao, maadamu wamekusudia moyoni, wajue ni utaratibu gani wa kufuta.
Amen. Mm.
Katika jina la Yesu nanyamazisha ndoto.
Amen.
Ndoto za nafsi, nanyamazisha ndoto za kila aina.
Amen. Amen. Amen.
Mungu, mimi ambaye ukiona sielewi huwa unioteshi, ninatamka na wao hawataota.
Amen.
Nasema hawataota.
Amen.
Nasema hawataota.
Amen.
Mawazo, fikra potofu na zinyamazisha.
Amen.
Kila sauti ya kipepo na inyamazisha.
Amen.
Kila sauti ya mazingira na inyamazisha.
Amen.
Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen.
Amen. Amen. Asante sana, natumaini utakuwa umebarikiwa.
Amen.
Sasa hivi kama unataka kuokoka, naomba nimkaribishe mama muombe wanaokoka, lakini pia mama amekwisha kuombea sadaka.
Amen.
Wewe mwingine unaweza ukaanza kutuma sadaka yako baada ya muda sio mrefu nitataja namba ya sadaka. Mama, karibu kwa ajili ya watu wanaotaka.
Amen. Kama unataka kumpa Kristo maisha yako, naomba nikuongoze hii sala ya toba.
Mm, mm,
Halafu kama yeye ambavyo alikuwa amekupa maisha yake, na wewe pia sasa ni muda wa kumpa maisha yako.
mm, mm,
Utatutumia na kwenye message kwenye namba ambazo dada Melebi atazitamka.
mm.
Halafu baada ya hapo tutauona utukufu wa Bwana na tutakutafuta.
Amen.
Sema na mimi, Bwana Yesu, asante kwa ajili ya usiku wa leo.
Bwana Yesu, asante kwa ajili ya usiku wa leo.
Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima.
Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima.
Kuanzia sasa mimi niwe wako na wewe uwe wangu.
Kuanzia sasa mimi niwe wako na wewe uwe wangu, kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu, amen.
Amen.
Kuanzia sasa umeokoka na kuanzia sasa utauona uwepo wa Mungu.
Amen. Amen.
Nataka niseme kidogo kwa habari ya sadaka dada.
Mm,
Ibada za 2024 zimeanza.
mm,
Kabla haujazuiliwa na shetani, anayemzuiaga mtu ni mtu mwenyewe.
mm.
Unaelewa ninachosema?
Amen.
Sadaka ya Yesu ilileta wokovu.
Mm,
Sadaka ina tabia ya kuleta mfumo mpya.
mm,
Sadaka ina tabia ya kuleta fikra mpya.
mm,
Sadaka ina tabia ya kusimamia maamuzi mpya kutoka kwenye moyo wa mtu.
mm,
Sijui ni nani ambaye leo moyo wake umebadilishwa, lakini hadi hapa nilipo nasikia sana nguvu za Mungu.
mm. Amen. Amen.
Na ninajua kuna kitu kimetokea kwenye ulimwengu wa roho. Kwa sababu saa nyingine issue sio mapepo, ni fikra.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Mm, mm,
Ndio maana inasema nasi tukiziteka fikra na kila elimu ambayo iko kinyume na neno la nani?
mm, mm. La Mungu.
La Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo unayenisikiliza, Mungu akupe neema ya kumtolea leo.
Amen.
Na unapotoa mwambie Mungu, nimefanya maamuzi, nisaidie kusimamia maamuzi yangu.
Amen.
Hii sadaka ninayoitoa isimamie maamuzi yangu.
Amen.
Tumeshaombea sadaka, kwa hiyo naomba nikukaribisha uwatajie namba, halafu tumalizie na matangazo ya mwisho.
Amen. Amen. Basi utatuma sadaka kwenye namba 0717 047 067. Narudia tena 0717 047 067. Na wewe ambaye umeokoka leo umempa Yesu maisha yako, utatuma jina kwenye namba 0716052202, 0716052202. Lakini kabla haujaondoka, natamani mama akuambie tena kwa habari ya ibada ya Jumapili ambayo itaanza saa 3, session ya kwanza ya 1 to 1, afu tutakuwa na session maalum ambayo tutapita kwenye kuweka wakfu maombi 6, na hii session nyingine ambayo mama umeshatoka kutuelezea kidogo.
Amen. Yes.
Karibu mama useme kidogo.
Kwenye kila nyumba kwa nyumba huwa tunakuwa na aina fulani ya upako ambao kwenye session ya kwanza unashughulika na maombi juu ya uchumi, unachotaka kitokee kwenye uchumi wako kama familia, maombi maalum ya uchumi wa familia.
Mm, mm, mm. Amen. Mm, mm,
Andika majina ya wanafamilia unaotaka wafanyeje wafanikiwe na wewe.
mm, mm,
Usitake kufanikiwa mwenyewe. Huo ni ushetani, huo ni uchoyo.
mm, mm.
Ndio maana Mungu huwa anamtanguliza mtu ili huyo mtu avute watu nini wengine.
Amen. Wengine. Mm,
Na usiogope hata wakikuzidi, founder ni founder tu. Hata siku moja neno la Mungu linasema hamna mkufunzi anayemzidi mwalimu.
mm,
Mimi hata nije kufanya nini siwezi kumzidi Baba Mwakasege.
mm,
At the end of the day watu wasiwe na roho mbaya.
mm,
Na nimegundua watu wengi sana wanafanya ambacho tunasema, wanaandika na ndugu zao, na ndugu zao, dada ana kazi, kaka ana kazi, mdogo ana kazi, cousin sister na nini ana kazi, fanya hivyo.
mm, mm,
Lakini pia hiyo session ya one to one ambayo unataka nikuwekee mkono, una kitu unataka niweke mkono, una nguo ya mgonjwa, una certificate zako, unataka kwenda kuomba visa.
mm, mm, mm,
Mungu ametupa neema, watu wanajibiwa kwa haraka sana.
mm.
Kwa hiyo wahi kufika pamoja na dokumenti zako saa 3 mpaka saa 5.
Amen. Amen. Mm,
Lakini saa 5 tunaendelea na kuweka wakfu maombi yetu 6.
mm, mm,
Bwana, naweka wakfu maombi yangu 6, unijibu kwa nini?
mm. Kwa haraka.
Kwa haraka.
Mm,
Lakini Jumapili hii specifically tunadili kushughulika na roho ya kutokusaidiwa na watu.
mm.
Hii ni spirit of rejection.
Amen.
Sasa usikrem.
Mm.
Nimesema usifanyaje?
Usicream.
Tumetoka kuomba kujipanga na mwaka.
Mm,
Kwa ninapokuambia roho ya kutokusaidiwa na watu na ninaposema spirit of rejection, siongelee rejection ile unayoijua wewe.
mm, mm, mm,
Hii ni rejection ya the highest level ambayo watu watakupenda lakini wanakureject.
mm, mm,
Ninaposema kutokusaidiwa na watu, dada, simaanishi haupewi, lakini wanakupa makombo.
mm, mm.
Mimi natakiwa nikupe 5,000, nakupa elfu ngapi?
3,000.
Hujasaidiwa.
Mm,
Kwa sababu bado 3,000 haitakava mahitaji yako. Kwa mfano unahitaji mtaji wa 500,000.
Mm. Mm.
Mimi nikikupa 250,000, 250,000 unatoa wapi?
Two.
Bado umekwama.
Amen.
Kwa sababu utalipia frame, baada ya kulipia frame, hii hela nyingine mtaji unatoa wapi?
Mm.
Sasa hizo ndio style za shetani.
Mm. Mm.
Vitu vitakuwa kamili. Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Sasa hiyo ni moja kati ya aina ya spirit of rejection.
Amen. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini tukitoka hapo ibada ya mchana.
Mm.
Ibada ya mchana tutamuona sana Mungu. Kwa sababu tutaondoa utaratibu usio wa Mungu.
Amen. Mm.
Nataka niseme na watu waelewe utaratibu ukoje.
Mm. Mm.
Ukiona nini kwenye familia yenu ujue ndoa ni tatizo, hata kama wote mmefanya nini, mmeolewa.
Mm. Mmeolewa. Amen.
Kwa sababu issue sio tu kuto kuolewa ndo kuna utaratibu.
Mm.
Mnaweza mkaolewa wote mnazaa watoto wana autism.
Mm.
Mnaolewa wote mnazaa watoto wana vichwa vikubwa. Hilo ni tatizo.
Mm. Mm.
Kwamba mnaolewa na ndoa za kipepo. Yaani wao ndo wanaowaoa nyinyi, ndio maana mnazaa product zao.
Mm.
Unaelewa? Mwingine kwenye familia yao baada ya miaka miwili unaachika. Huo pia ni nini?
Mm.
Utaratibu aliouweka, lakini unajuaje upo? Kwa wasichana wataujua mapema sana. Wiki inayokuja asubuhi ni ibada ya nini? Ya wasichana.
Chana.
Nitafundisha kitu ambacho kwenye mkesha sikukisema.
Mm.
Kile salamu, Maria umepata nini?
Neema.
Neema. Nataka niwaelezee wasichana namna ya kudili na neema walioipata, kwa sababu hiyo ndio itakao kusaidia kwenye 2024.
Mm. Mm.
Ukiachana na kuridhiwa, lakini hiyo neema, kitu chochote usipoelezewa kinavyofanya kazi hautakielewa.
Mm.
Unajua kuna watu ambao wanasema Mungu naomba nionyeshe malaika. Kinapokuja kichwa chenye sura hizi, kama umjui utajua ni malaika, unakimbia.
Mm. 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 Mm.
Sasa ndio maana nataka niseme na watu waelewe, kwenye uchumi mnaweza mkawa matajiri sana lakini mnakufa wadogo.
Mm. Mm.
Bado kuna utaratibu hauko sawa.
Mm. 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 Mm.
Sasa nataka kila mtu awepo.
Mm.
Njoo na familia yako, tuje tuombe hapa.
Mm.
Vitu vingine nitakueleza tukiwa hapa hapa.
Mm. Amen.
Sasa wewe sema mvua inanyesha sifanye nini?
Siende.
Sawa.
Amen.
Ubarikiwe na Bwana. Tena udada alisema hao watu ambao waga wanavuruga utaratibu anaitwa nini?
Amen.
Mfumo, mfufu, mfumo.
Mm.
Yule mwanangu. Sasa usijizuie kwa sababu ya hali ya hewa.
Mm.
Ukinyeshewa na mvua unabomoka.
Hapo sasa.
Hivi hawa wanajua sisi tunaendaga sehemu ngapi ambazo tunaingiza miguu kwenye matope?
Mm.
Huku unalia.
Mm. Mm.
Kiatu kiko mkononi. Tena sisi ni watu wazima, tuna upako huu tulionao.
Amen.
Emu acha mchezo. Umefanya maamuzi. Let me see you on Sunday.
Mm. Mm.
Unataka twende kuridhiwa na Bwana? Let me see you on Sunday.
Mm.
Nakwambia usiku huu huu wa leo vitu vitaanza kufumuka. Kwa sababu shetani hamuogopi mtu anayeomba, anamuogopa mtu ambaye ana maamuzi anapoomba.
Amen.
Kwa sababu mwenye maamuzi hataacha hadi maamuzi yake yamefikiwa.
Amen. Mm.
Mungu awabariki na I'll see them on Sunday.
Amen. Amen. Natumaini umeelewa. Mahali petu pa ibada ni hapa hapa Mbezi Beach, kituo kipya. Ukishafika hapo kwenye kituo kipya utakuwa umefika. Kama ni mara yako ya kwanza hujawahi kufika, basi utanipigia kwenye namba 0716052202. Ukipiga ukiona sipokei, nitumie SMS kwamba naomba nielekeze namna ya kufika haraka, mimi nitakutumia uwezekano wa kufika kwa haraka. Mungu akubariki, tutafurahi sana kuona siku ya Jumapili. Karibu tuone namna ambavyo Mungu anaturidhia maisha yetu hizi yabadilike. Amen.